Oh, haleluya. Sote tumshukuru Mungu kwa wema wake. Ametupa uzima, ametulinda, ametubariki, ametuokoa kutoka na magonjwa yaliyoshinda wenye akili wa dunia. Lakini sisi kwa wema wake tumeokolewa. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Oh, tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetubariki e Bwana, wacha tukushukuru.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetusamehe na dhambi, acha tukushukuru.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetuokoa e Bwana, acha tukuinue.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Oh, tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Kenya, Uganda, Tanzania umetuunganisha.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Umetupa umoja wa kweli ulotuunganisha.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Mayatima wameuona mkono wako Bwana.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Ndoa zilizotengana umeziunganisha.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Oh, tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Na kama si Mungu kumfunulia mtumishi wake siri hii, tunapona magonjwa kwa imani, tunabarikiwa, tunasonga mbele kiimani, tunatakasika. Kama si huyu Mungu wa mwanzilishi, basi hatungelikuwa vile hii tulivyo leo. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, acha tukushukuru. Oh, acha tukushukuru.
Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Makofi kwa wanakwaya.
Let us clap for the choir members.
Hao wanakwaya ni Yohana.
The choir members,
Yohana alitangulia kutayarisha njia
that is John who proceeded to make the way clear
ili Yesu ajapo watu mioyo yao iwe imekuwa tayari.
that whenever Jesus comes, people's hearts to be ready.
Yeye hakuwa Yesu,
He wasn't Jesus,
lakini alikuwa kutayarisha njia
but he was meant to make the way clear.
toka nyumbani, umepondeka na haya na yale,
From home, you're broken because of issues around you, but the choir
lakini kwaya na kutoa huko kote,
takes us from wherever we are.
moyo wako unasikia kufarijika.
Your heart feels being comforted.
Neno lijapo uko tayari kupokea.
When the word comes, you are ready to receive.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu kutulinda
So we thank our God securing us
baada ya kusanyiko kuu.
after great convention.
Watu wa Mungu
People of God
walilindwa kuja,
were secured to come in here,
wamelindwa kurudi mijini mwao.
and they've been secured back to their homes.
Tunashukuru Mungu wetu.
We thank our God.
Na hata wale ambao hawajaenda watafika salama.
Even those who have not traveled, they'll arrive safely.
Turudi mijini mwetu,
We go back to our homes.
tukale mwaka mpya na familia
We'll share the first year party with our families and preparing our farms.
na kutayarisha mashamba. Amen.
Amen.
Wamefika salama Makambako, wapi, kila mahali wanapiga simu, tumefika salama.
Makambako and other places they are calling, they arrive safely.
Tanzania, Kampala, wapi, Uganda huko, Kenya yote.
Tanzania, Kampala, the entire Kenya.
Ndio ukitafakari
That's why you meditate.
ni Mungu wa mwanzilishi ndiye yuko pamoja nasi.
It's God of the founder is the one together with us.
Watu walivyokusanyika hivi,
How people gathered in numbers to capacity.
na hakuna kumenyana, hakuna kutukanana,
There's no one who insulted each other or reviled each other.
hakuna kupigana ngumi.
There's no one who punched any other person.
Nani ayetuliza watu hivi?
Who settled people that way?
Ni nani anayewapa watu kukaa kwa amani hivi?
Who gets people to stay in peace this way?
Hilo tu laweza kufanya ujue kweli Mungu yuko pamoja nasi.
Only that matter can make you know that God is together with us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mama mwanzilishi alikuwa akasema, kuokoka ni ujaliwe kushangaa.
Our founder mother used to say here, you have to be able to be excited for you to be saved.
Kuokoka ujaliwe kushangaa.
Salvation is upon your excitement.
Ukijaliwa kushangaa, huo ndio wokovu.
Once you're able to be excited, that is your salvation.
Jaliwe kushangaa tu.
Being able to be excited, that is it.
Aliyeleta watu hao wote, wakubwa kwa wadogo, na wakae wiki nzima, siku 6,
Whoever brought all these people here, young to old, then they stay the whole week here, calm.
tena bila kutukanana, kupigana,
Again, without insulting or fighting any other,
na watoke warudi mijini mwao kwa amani.
then they leave back to their homes safely.
Duniani haiwezekani
It's very impossible out there
bila wewe umjinga, wewe huna maana.
without people insulting each other and saying stupid, worthless here.
Lakini tunashukuru Mungu wetu aliyejalia kukaa kwa amani,
But we thank our God who enabled us to stay in peace, with love amongst ourselves, and unity, and having fellowship
kwa upendo, kwa umoja, kwa ushirikiano katika kazi zote.
in all the works.
Mungu mwenyewe atawabariki huko kote mwendako.
God himself shall bless them wherever they are.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu mwenyewe ndiye atawabariki.
God himself shall bless them.
Mmemtumikia yeye kwa moyo wa furaha, kwa moyo mkunjufu.
You've served him, God, with a merry heart, with a cheerful heart.
Na anasema apandacho mtu ndicho atavuna.
And he says, what one sows is what he'll reap.
Basi tutavuna amani na uzima, furaha kesho.
So you'll reap peace and wellness, joy with you tomorrow.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo karibuni sana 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 sana.
So, welcome all of you.
Tena sana tena sana sana sana.
And again, so much welcome.
Hatuchoki maana hatujafikia uzima kamili.
We don't tire because we've not attained perfect wellness.
Hatujafikia amani kamili.
We've not attained complete peace.
Hatujafikia kufanikiwa kamili.
We haven't attained complete success.
Mwanadamu saa yote ni mpungufu.
A human being is limited every time.
Tuko vitani na mwovu shetani.
You are fighting against the evil on the devil.
Hata umeokoka na hili anazua hili.
If you are saved from something, he'll bring us something.
Umeokoka na hili anazua hili.
If you are saved from something, he'll bring another issue with you.
Silaha ya kumweza shetani ni imani peke yake.
The only weapon to overcome the devil is faith with you.
Amen.
Amen.
Kuvaa ngao ya imani
Wearing the shield of faith
kwamba Yesu ni Bwana.
that Jesus is the Lord.
Ukijaliwa silaha hiyo, ndivyo utaweza kumshinda shetani.
Once enable that armor, that will be able to overcome the devil and beat him down.
Yeye hachoki, yeye kinasema halali, yeye anakesha kunguruma.
He doesn't tire too. The Bible says he doesn't sleep. He stays overnight roaring.
Lengo mwanadamu asimshukuru Mungu, mwanadamu asimpe Mungu utukufu, lakini ujaliwe saa yote kukumbuka ukuu wa Mungu uliouona, uliosikia, upinge nao shetani.
Lest a human being thanks God, a human being not to glorify God, but be enabled every time to remember the mightiness of God that you saw and heard. Resist him with the devil.
Haleluya! Saa yote pepo hatakupa nafasi kumpa Mungu utukufu.
Hallelujah. Every time the devil will be finding the chance to stop you from giving God glory.
Ukiona mema hapa analeta lingine hapa, lakini yeye ameshindwa kwa jina la Yesu, ameshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
When you are healed from something, then he brings something else. But he has been overcome in the name of Jesus. He has been overcome in the name of the Lord Jesus.
Tuwashindi kwa jina la Yesu.
We are conquerors in the name of Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lile hujapata utapata,
What you've not received, you'll receive it.
wale hujafika utafika, ule wema hujaufikia utaufikia.
What you've not attained, you'll attain one time. The goodness you've not attained, you'll attain it.
Ujaliwe tu kupokea la Mungu.
Just be able to receive the word of God.
La Mungu linapohubiriwa moyoni ujaliwe kupokea.
When the word of God is ministered, in your heart, be able to embrace it.
Ndiyo, ni kweli, Mungu niumbe sawasawa na neno lako, nisamehe hapo kweli niko kombo.
Yes. Saying yes is true. God created me according to your word. Forgive me till I'm crooked here.
Kule moyoni ujaliwe kupokea, hivyo uwezo unakuja wokovu.
In your heart, be able to receive that way. That way the power comes bit by bit.
Maana chuo kinasema waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Because the Bible says, those who receive him were given the power to be made the children of God.
Lakini kusema itakuweje hiyo?
But once you say, what is it? How will it be?
Mtumishi wa Elisha, kuna njaa kubwa Samaria.
The servant of Elisha, there was great famine in Samaria.
Nabii akasema kesho kipimo cha unga safi
The prophet said, tomorrow a measure of clean flour shall be bought with 1 shekel.
tanunuliwa kwa shekeli 1. Akasema wapi?
He said nothing like that can happen.
Jua kali hili, kama mbingu zingefunguka.
Such a dry and hot sun this one. Will the heavens open? Really?
Hakujaliwa kupokea yeye.
He was not enabled to receive.
Hajui Mungu ni wa miujiza.
He didn't know God is full of wonders.
Siku moja kwa Mungu ni siku elfu, na siku elfu kwa Mungu ni siku moja.
One day to God are 1,000 days. And 1,000 days to God is just one day again.
Kesho njaa hii itaondoka.
Tomorrow, this famine will go away.
Akasema hawa.
He said, no, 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 no.
Hakupokea na uwezo hakupata.
He didn't receive the power to did come unto him.
Aliviona ndivyo hivi, hata yeye ndiye anagawanya, lakini kula hakula.
He saw them next to him. In fact, he was the one distributing, but he didn't eat.
So ujaliwe kupokea.
So, being able to receive,
Una tabu nyingi kweli, una mashaka mengi kweli, lakini ujaliwe kupokea.
you have many distresses with you. You have so many complications with you, but being able to receive.
Jaliwe kupokea kule moyo, jaliwe kupokea kule moyo.
Be enabled to receive, just that. Be able to receive in your heart.
Ni la maonyo ujaliwe kupokea, la mafundisho ujaliwe kupokea, ni mahubiri ujaliwe kupokea, ni ya unabii ujaliwe kupokea.
Be it a warning, receive. Be it a teaching, be able to receive. Be it preaching, be able to receive. Be it a prophecy, be able to receive.
Usiogope, utapata hili na hili na hili, ni unabii huo.
Don't fear you'll get this and this and this.
Usiseme mtu kama mimi kweli hata nifikie hayo.
Don't say, truly one like me to attain such a things like this one.
Ni unabii huo.
That is a prophecy.
Sema Mungu asante kwa kunipa hayo yanayotabiriwa kutoka chini ya moyo wako.
Say, thank you, God, for giving me all that that are being prophesied. From the bottom of your heart, you'll see tomorrow you are receiving all this because you received the prophecy, because you received the warnings.
Utaona kesho umepata, maana umepokea ya unabii, maana umepokea ya maonyo. Kwa hivyo leo ni Jumapili ya kufunga mwaka.
So this is a Sunday to close the year.
Amen.
Amen.
Mungu yuko tayari kunena nasi.
God is ready to minister to us.
Ametayarisha ujumbe wa kutuingiza kwa mwaka mpya.
He has prepared a message to get us to the new year.
Haleluya! Wa kutuingiza kwa mwaka mpya.
Hallelujah. To get us to the new year.
Mungu akujalie kupokea.
May God enable you to receive.
Mungu akujalie kupokea.
May God of the Father enable you to receive.
Mungu amwanzilishe akujalie kupokea.
May God of the Father enable you to receive.
Ukipokea uwezo unakuja.
Once you receive, the power comes.
Ndio mimi nilikuwa na tabu nyingi na mashaka mengi, na dhambi nyingi na maovu mengi, lakini Bwana akanijalia kupokea.
That's why I had so many problems and so many issues. and so many sins and so many iniquities. But the Lord enabled me to receive.
Bwana akanijalia kupokea.
The Lord enabled me to receive.
Bwana akanijalia kupokea.
The Lord enabled me to receive.
Bwana akanijalia kupokea.
The Lord enabled me to receive.
Nikapata uwezo.
I got the power with me.
Uwezo ukaja, uwezo ukaja, uwezo ukaja wa kuokoka na hili na lile na lile na lile na lile, mpaka leo bado nikamwomba Mungu ajalie kupokea.
The strength came. The ability came. The ability came to be saved from this and this other and this other issue and this other issue and this other issue. Even today, I'm still praying to God to enable me to receive.
Haleluya. Kwa hivyo uko hapa, uko wapi kote duniani, jaliwa kupokea mchana wa leo, jaliwa kupokea mchana wa leo.
Hallelujah. So wherever you are all over the world, be able to receive this afternoon. Be able to receive this afternoon.
Mungu ana sababu ya kukuleta, Mungu ana sababu ya kukupa nafasi kukaa chini popote pale ulipo kusikiliza, uwe wapi duniani, utatoka mchana wa leo ikiwa umekuwa kiumbe kipya moyoni mwako.
God has a purpose to bring you here. God has a purpose to give you a space. Wherever you are, wherever you listen, wherever you are all over the world, you'll get out this afternoon having become a new creature in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, umetuleta tena asubuhi ya leo kwa kusudi jema Bwana. Watu wako uliowaita uwahesabie haki, watukuze. Nashukuru kwa rehema zako nyingi ambazo umetufunika nazo wiki nzima, na kwa amani kuu ambayo umedhihirisha kwetu, usalama na amani mpaka tumefika leo Jumapili ya kufunga mwaka. Baba, ninakuomba fungua masikio ya ndani ya kila mmoja aliye hapa na aliye nje ambaye ameketi chini kusikiliza, ukamjalie kupokea kila la pumzi waenda kulinena, ukamjalie kupokea kila la pumzi unalo kulinena, ili apate uwezo, ili apate imani ya kukujua wewe, ya kufikia mema. Sante Bwana kutenda kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Je, mko tayari kupokea?
Are you ready to receive?
Amen.
Thank you.
Karibu Pastor, karibu.
Welcome, Pastor Smiley.
Ninawasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili niweze kushuhudia kazi za Mungu wa missionary alizotenda maishani mwangu.
That I be able to testify the works of God of missionary that he did unto my own life.
Amen.
Amen.
Mwaka huu wapendwa, mimi nimeona mkutano wa ajabu sana.
This year, brethren, I've seen a very wonderful crusade indeed.
Mkutano wa tele
Crusade full of people,
na watu wamepewa kutulia kwa maombi ya mtumishi wa Mungu.
and people are given to settle by the prayers of the man of God.
Watu wamepewa kutulia.
People are given to settle.
Watu wamepewa kutulia.
People are given to settle.
Yaani Mungu alisikia maombi ya mtumishi wake.
You know, God had the prayers of his servant.
Na watu wakavutwa, wakavutwa, wakaja.
And so many people are drawn here.
Magodoro yetu tunayotumia wakati wa wageni yaliisha siku hiyo hiyo ya kwanza ya Ijumaa.
All ended that Friday. Join our hands together.
Maana Mungu alisikia maombi ya mtumishi wake.
Because God had the prayers of his servant.
Na wote waliokuja walilindwa wakiwa na amani, wakiwa na amani, wakiwa na amani, wakaondoka na amani.
And for those who came, they were secured and went back with peace by the prayers of the man of God.
Kwa maombi ya mtu wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa kuna Mungu wa missionary anaendelea kufanya kazi ndani ya mtumishi wake.
So, brethren, God of missionaries here and is still working through his servant.
Kuna Mungu wa missionary bado anaendelea kufanya kazi na kumsikia mtumishi wake.
We have God of missionary. He is still continuing to work in hearing his servant.
Kama utajaliwa kuandamana naye kwa kila jambo analotufundisha.
If you'll be enabled to pursue him in every word he's teaching us.
Mungu ndugu zangu yuko wa missionary, hajabadilika
Brethren, God of missionary has no change. He's still here.
wala hawezi kubadilika.
And he'll never change.
Labda mtu mwenyewe abadilike aache, lakini ndugu zangu tuna Mungu aliye hai ndani ya mtumishi wake.
Maybe you yourself to change and leave. But brethren, we have a living God in his servant.
Kwa hivyo asubuhi ya leo tumeletwa, maana tumelindwa vile tulivyoambiwa.
So this morning we've been brought here because we've been secured. How we were told, this is the last Sunday of this year.
Hii ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu, na sote tumelindwa hata kufikia Jumapili ya leo.
And we've all been secured till attending this Sunday.
Uzima na amani tumepewa.
We've been given the wellness and peace.
Wapendwa, tumpigie Bwana makofi, Mungu wa missionary.
Let us clap for the Lord and clap for the Lord.
Amen.
Amen.
Mimi binafsi, kwa hali nilizokuwa nazo na mashaka niliyokuwa nayo, nisingeweza kujua kama ningekuwa hai wakati huu.
Personally, because of the states I had and the problems I had, I could not be able to know that if I will be living this moment.
Lakini kwa neema nyingi ya Mungu wa missionary, mimi nami nimejaliwa, nimeweza kuona Jumapili ya mwisho wa mwaka huu.
But by plenty of grace, in God of missionary, I have been enabled to see the last Sunday of this year.
Mambo mengi yamefanyika katika sikukuu hii, ukisikiliza kule nje, lakini Mungu wa missionary aliweka kivuli katikati yetu ya amani na uzima tele maishani mwetu.
So many things have happened this festive season. If you listen around, but God of missionary set a shade of peace in our midst and a lot of wellness.
Mungu ametuokoa sana.
God has saved us so much.
Mungu ametulinda sana.
God has secured so much.
Mimi niliteseka wapendwa
I really suffered, brethren,
na ugonjwa wa kaswende.
by syphilis.
Wewe utachoka kusikia ushuhuda wangu, lakini mimi niliyepona na uona mpya kila wakati, maana nashangaa.
You'll be tired of that testimony. But I was healed. I sit new every time because I'm surprised.
Amen.
Amen.
Wewe utachoka, utasema basi ushuhuda ni huo huo.
You will tire to hear and say she's repeating the same testimony. Fine.
Kwangu naona ni ajabu, maana niliteseka, nilisumbuka, lakini leo nina amani, nina uzima, shida hiyo ilienda.
To me, it's a wonder because I really suffered. I really suffered. But today, I have peace. I have the wellness. That problem went away.
Amen.
Amen.
Shida hiyo ilienda.
That problem went away.
Leo ni mzima kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maongozi ya missionary mtu wa Mungu.
Today, I'm all right in the name of Jesus. Because of the leadership of missionary, the man of God.
Naomba tusome kitabu chetu cha Zaburi 49 mlango, tuangalie pale kifungu cha 5.
I ask you to read the book of Psalms 49, verse 5.
Zaburi 49
Psalms 49, verse 5.
kifungu cha 5.
Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
Wherefore should I fear in the days of evil, when the iniquity of my heels shall compass me about?
Mwanadamu, Mungu anasema anateswa na dhambi.
A human being, God says, is afflicted by sin.
Na unapokubali kukumbuka siku za ubaya wako na kuungama na kutengeneza, hapo ndipo unafaulu na unapona.
And whenever you accept to remember the days of your evil ways, confessing and amending them, that's when you succeed and be healed.
Biblia inasema, kwa nini niogope siku za ubaya wangu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
The Bible says, why should I fear the days of my evil? Iniquity compassing around my feet.
Mwanadamu anateseka na dhambi, anateseka na yale aliyoyafanya, lakini utakuta neno ambalo linatesa mtu, Injili inahubiriwa, anapewa ufahamu na analielewa.
A human being is suffering because of sin. He's suffering because of what he did. But you'll find the word afflicting somebody, the gospel his minister is given the understanding, and he understands it.
Mimi ndimi niliyeteseka na neno ndilo hili, au dhambi ndiyo hii, au laana ndiyo hii.
I'm the one suffering, and this is the matter around me. Or maybe this is the matter here. Or this is a curse with me.
Lakini utakuta Mkristo bado anaendelea kuvumilia mateso na dhambi ameionyeshwa au dhambi ameikumbushwa, maana anaona aibu.
But you'll find a Christian, he'll continue the same, and he has been shown the same. He has been reminded the same because he's feeling ashamed.
Yeye anaogopa, yeye anatishika kunena.
He fears. He's scared to speak out.
Ndiyo Biblia inauliza, kwa nini niogope siku za ubaya wangu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
That's why the Bible is asking, why should I fear the days of my evil, iniquity compassing around my feet?
Unaogopa kunena ile dhambi inayokutesa.
You fear speaking, the sin afflicting.
Mimi nikaja hapa nikasikia mtumishi wa Mungu akihubiri kuhusu kaswende.
I came right here. I listened to the man of God preaching right here about syphilis.
Amen.
Amen.
Nikamsikiliza, nikamsikiliza, nikamsikiliza.
I really listened to him and listened to him and listened to him.
Anasema kaswende inaletwa na uzinifu.
He says, syphilis is brought by fornication.
Mimi nikijiangalia nasema mimi si mzinifu.
When I look myself, I say I'm not adulterous.
Nasema sikuwa na njia nyingi nyingi.
I say I didn't have crooked ways.
Nasema mimi nilikuwa mtulivu.
I say I was settled.
Amen.
Amen.
Lakini kumbe kuna kitu ambacho nilikifanya ambacho mbele za Mungu ni uzinifu.
But yet, there's something that I did that before God is fornication.
Amen. Na mimi huku nasema mimi si mzinifu, hata zinaa sizijui, zinaa sijielewi.
Amen. But I was saying to myself, I'm not adulterous. In fact, I don't know what it means to be. I don't even understand what adultery is.
Basi Mungu akanisaidia na nikawa, wakati wa mtumishi wa Mungu mjumbe, nilimsikia akishuhudia akisema, mimi nilipookoka imani hii nilimwambia shetani, lolote lililoniongoza kutenda mimi nitalisema au nitakusema.
So God helped me. And I was, during the man of God Mjumbe, I heard him testifying and saying, when I was serving this faith, I told the devil, anything you guided me to do, I'll speak it out or I'll accuse you.
Na mimi nami nikaweka moyoni mwangu hivyo, lolote shetani ambalo uliniongoza kulifanya nikawa kinyume cha Mungu, nikamchukiza Mungu, lolote lile utakalo ni Mungu atakalonikumbusha na uliniongoza kulifanya, mimi nami nitalisema.
But in my heart, I kept that way. Anything the devil guided me to commit, Contrary to God and abominated God, anything God will remind me that you committed me, I'll also speak it out.
Amen.
Amen.
Basi wapendwa, nikamsikiliza missionary.
So, brethren, I listened to the man of God.
Nikamsikiliza missionary.
I really listened to missionary.
Anasema kaswende imeletwa na uzinifu.
He was saying syphilis is brought by adultery.
Na mimi nami nasema sikufanya uzinifu.
And I was telling myself, I've never committed adultery.
Jumatano moja akaja
One Wednesday came,
akasema nitashuhudia vizuizi vya kupona.
and he said, I'll testify the hindrance to healing.
Akaanza kusema kaswende yaletwa na uzinifu, mpaka ukubali uzinifu wako mwenyewe, ujieleze, haya, hii kaswende ulionayo uliipataje?
He started saying, syphilis is brought by adultery. It's until you accept your own adultery, you tell yourself the syphilis you have, how did you acquire it?
Mimi nachukulia kirahisi.
I took it easily.
Lakini siku hiyo akasema kaswende inaletwa na uzinifu.
But that day, I said the syphilis is brought by adultery.
Akataja vizuizi vingi kwa magonjwa mengi mengi.
He mentioned so many hindrances.
Mimi nikatulia pale kwangu.
I was tested right there.
Nikajiuliza, sasa mimi nitaepuka
I asked myself, so how will I escape this?
neno hili hata lini?
This was till when fired me, and I'm suffering here.
Na mimi nateseka. Maana nilitangulia kwenda kwa missionary, nikamweleza hali nilizonazo, akaniambia hii ni kaswende na kaswende yaletwa na uzinifu.
Because I went first to missionary. I told him the conditions I had. He told me this is syphilis. And syphilis is brought by adultery.
Mimi sikukubali, nilikataa, nilijifanya mwema, nilijifanya wa ajabu.
I didn't accept. I rejected all that. I pretended to be good. I pretended to be wonderful.
Na huyu Yesu naye hakuja kwa wema, alikuja kwa wenye dhambi.
And Jesus didn't come to those who are good. He came to the sinners.
Nikaendelea kuteseka.
I continued suffering.
Amen.
Amen.
Nikaendelea kuhangaika.
I continued wondering.
Sasa hiyo Jumatano nikasema, mimi Mungu kuanzia saa hii mimi ni mzinifu.
So that Wednesday, I said, God, from today, I'm adulterous.
Kuanzia dakika hii mimi Mungu nimekubali kweli mimi nina kaswende kwa ajili ya uzinifu.
From this moment, God have accepted truly I have syphilis because of adultery.
Nikakubali hivi, nikakubali, nikarudia mara tatu.
I accepted that way. I repeated 3 times.
Amen.
Amen.
Mungu wa missionary ni mwema.
God of missionary is good.
Akaendelea kufundisha.
He continued teaching.
Nikaona nafunguliwa picha
I saw a picture revealed unto me like a television.
kama TV. Nikaulizwa ile ni nani?
I was asked, who is this here?
Nikajibu maana nimemjua.
I answered because I knew.
Nikasema ni mimi.
I said, it's me on there.
Unafanya nini?
What are you doing there?
Ninasema natunda matawi nitengeneze matiti.
I said, I'm plucking the leaves. I fake my breast.
Nikawa kweli nilitunda matawi, nikatengeneza titi, nikachukua matawi tena nikayafinya, nikatengeneza titi, nikajikuta nimepata matiti yangu.
Truly, I plucked the leaves and faked my breast. I plucked more leaves and tied them and faked another breast. Then I got my fake breast.
Mara hapo nyuma nilisikia wamama wakisema mtu anayetongozwa huwa ni msichana na mama.
Because behind I heard women saying, one who is seduced, normally it's a lady and a mother.
Na mimi nami nikawa ni mtoto na nasikia wananena, mzee fulani hana akili, juzi alitongoza mtoto wa fulani na mtoto wa fulani ni rika na mtoto wake.
And I was still young, and I heard them talking. This man has no understanding. The other day he seduced someone's girl. And that girl was my age mate.
Sasa mimi pale na utoto wangu ni mtoto kweli, lakini nina ufahamu na nina mawazo marefu.
Now I was still young at that time. I was still young, but I had some understanding with me. And I had lengthy thoughts.
Nikauliza, uzinifu ni nini?
I asked, what does it mean, adultery?
Nini kutongozwa ni nini?
What does it mean? What does it mean to be seduced?
Sasa nikasema, wamesema kutongozwa, anayetongozwa ni msichana au mama.
So I said, seduction was seduced is a lady or mother.
Mimi ni mtoto, sijajaa hata matiti, nitapataje kutongozwa mimi?
I'm still young. I've not known anything to me. How will I be seduced without breast?
Nataka nijue kutongozwa.
I want to know being seduced.
Sielewi ni neno gani, sielewi lina ubaya gani, sielewi ni kitu gani.
I didn't understand the matter. I didn't understand the evil. I didn't understand the case.
Nataka nijue kutongozwa.
I want to know being seduced.
Basi nikiwa najiuliza vile, ndio siku moja jioni nilipotumwa na mama dukani,
So, talking to myself that way, one evening I was sent by my mother to the shop.
mvua imenyesha, miti imejaa matawi.
It had rained. The trees were full of leaves.
Basi nikakuta mti mmoja umejaa matawi mapana mapana, lakini ukiyafinya yanatulia.
So I found one tree, very bushy. But when you press them, they settle.
Basi nikatunda, nikiyatuliza, nikiweka kwa kifua.
So I faked them and put on my breast.
Huyo pepo akaniambia, sasa tembea hivi, maana ukitembea kawaida yataanguka.
The devil told me, now you walk ahead. Because once you bend out, they'll fall out.
Tembea hivi uyazuie.
You walk straight.
Basi nikatembea, nikawa niko katika njia ya kichochoro, nikatokezea barabarani ambapo jioni jioni vijana wako.
So I walked straight. I was in a footpath somewhere around evening where the boys normally stand.
Basi nikakuta vijana makundi matatu.
So I found 3 groups of boys.
Amen.
Amen.
Nikawasalimia.
I greeted them.
Nikasikia mmoja anasema, huyu ni wangu huyu.
I heard one saying, this is mine here.
Akaambia na mwenzake, huyu Si mtoto wa fulani na fulani si ni babako mdogo.
He told his fellow, This is somebody's girl here. And so and so is your uncle.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Okay, it's very true.
Mimi huku na wasongelea.
I was moving closer to them.
Kawasalimia nikapita.
I greeted them and passed by them.
Nikasema labda wale wa katikati.
I said, more are still ahead.
Ikawa ni ndugu zangu hivyo hivyo.
They were still my siblings.
Kawasalimia nikapita.
I greeted them and passed.
Kundi la tatu hivyo hivyo.
Another group the same.
Ikawa ni binamu zangu.
They were my cousins.
Nikawasalimia nikapita.
I greeted them and passed.
Wakaniuliza unaenda wapi?
They asked me, where are you going?
Nimetumwa dukani. Haya haraka.
I've been sent to the shop quickly.
Jioni imefika.
Quickly, come back.
Jua limeenda hata kunaanza kuja giza.
The sun had set. Now some darkness was coming in.
Kakimbia nikarudi.
I went to the shop and came back home.
Nikawakuta wale wale.
I found them in there.
Basi nikashika kichochoro cha kwetu.
So I took another path back home.
Nikaenda, nilipoanza kuona nyumba za kwetu zile, nilikuwa yale matiti bado niko nayo.
I went. When I started seeing our houses, I had my fake breast.
Nikasikia sasa haya ukienda nayo utashangaza.
I heard when you go, I felt in me, should I go with the same? I'll surprise people at home.
Basi nikatoa upande huu.
So I removed them one side.
Nikayatupa huku na nena naye.
I threw them speaking.
Endeni zenu, hamujanisaidia kujua kutongozwa.
Go thy way. You've not helped me to know what it means to be seduced.
Nikatoa na huku, endeni zenu, hamujanisaidia kujua kutongozwa.
I took this other side and threw. You've not helped me to know how it means to be seduced.
Amen.
Amen.
Sasa siku ile ilipofunuliwa TV yangu hapo, missionary akiendelea kuhubiri, ndipo naulizwa yule ni nani?
So when that cassette was opened, missionary was still preaching. I was asked, who is this here?
Nikasema ni mimi.
I said, it's me.
Wafanya nini?
What are you doing?
Natunda matawi nitengeneze matiti yangu.
I'm plucking leaves to fake my own breast.
Ufanye nini?
To be done what?
Nitongozwe.
To be seduced.
Kutongozwa ni nini?
What does it mean to be seduced?
Nilipofika pale nikaletewa, nikatamka ni uzinifu.
When I got to that level, now the meaning was brought to me, adultery.
Basi pale pale hata mimi mwenyewe nikashangaa.
So right there I was surprised, really.
Yaani mimi nateswa na hii kaswende kwa ajili ya lile nililolifanya.
So I'm suffering by this syphilis because of what I did.
Nimetamka mwenyewe ni uzinifu.
I've uttered myself, it's adultery.
Kutongozwa ni nini? Nikajibu uzinifu.
What does it mean to be seduced? Adultery. I told myself that.
Basi pale pale nikashangaa.
So right there, I was surprised.
Huku nikarudia missionary sasa.
I went back to missionary again because I was still going on with my projection.
Maana nilikuwa naendelea na ile picha yangu. Basi nimekubali na nimeelewa kabisa.
So I had accepted and I've understood clearly.
Kumbe mimi nateseka kwa ajili ya lile tendo nililolifanya.
So I'm suffering because of the act I committed, faking the breast for me to be seduced.
Kutengeneza matiti ndiyo msichana nitongozwe. Nimeelewa kutongozwa ni uzinifu.
I understood seduction means adultery.
Amen.
Amen.
Basi niliteseka mimi na hiyo kaswende.
So I really suffered by the syphilis.
Nikienda haja kubwa ni ngumu mpaka nikatike, nianze kuvuja kutoa na damu, ndipo sasa
When I got to relieve myself, long call was very tough. It's until I cut myself and start bleeding. That's when
nitoke hapo.
I get out of there.
Nitamaliza masaa mawili chooni, maana kila siku ni kidonda kinatoneshwa.
I'll stay for 2 hours in the pit latrine because every morning the wound is being refreshed.
Alhamisi yake nikaenda kumuona mzee wa kanisa.
Thursday, I went to see the church elder.
Nikamwambia mimi nashukuru kwa injili ya jana,
I told him I'm grateful for the gospel we heard yesterday, how missionary preached.
vile missionary alivyohubiri. Mimi nimeteseka na kaswende, lakini jana nilipata ufahamu.
I've really suffered because of syphilis. But yesterday I got the understanding.
Nikamwelezea.
I told him,
Yule mzee alinyamaza
this man was so quiet from there,
kiasi cha robo saa.
around 15 minutes.
Alafu akaniambia, mhubiri mwenzangu, hili neno lilofanya ni kubwa.
Then he told me, my fellow preacher, what you did is so big here.
Yaani huna matiti, ukaona Mungu anakuchelewesha, ukatengeneza matiti yako ili utongozwe, na kutongozwa ni uzinifu.
You know you fake your breast. Then you felt God is delaying you. You faked your own breast for you to be seduced. And seduction means adultery.
Nikamwambia nilijua jana.
I told him I knew yesterday.
Nimeshindana sana na missionary.
I've really been arguing with missionary.
Hata nakuomba uende umshuhudie vile Mungu wake alivyonijalia kuelewa jana.
In fact, I asked him, you go and testify to him. How is God enabled me to understand yesterday?
Basi ile mhubiri akaanza kunifundisha, huna matiti, ukaunda matiti yako.
So the preacher started teaching me. Faking breast. You faked your own breast.
Ah, hii ni dhambi mbaya.
Really? This is a very bad sin here.
Akaniambia bidii ile uliyokuwa nayo ya kutafuta kutongozwa, ukatengeneza matiti yako, haya bidii hii nakwambia hivi, geuza hii bidii hapa kwa Mungu sasa.
He told me, the same diligence you had to seek seduction, then you faked your own breast. Now the same diligence, I tell you this, change it to God now.
Uende umlilie Mungu, umwambie Mungu nisamehe, kumbe iliyokuwa ndani mwangu ni roho ya umalaya.
You can cry to God and tell God, forgive me. What I had in me was a spirit of, because a prostitute is the one doing such issues like this one here.
Maana malaya ndiyo ana mambo kama haya. Basi nikashangaa,
So I was surprised, a prostitute again.
malaya tena?
Prostitute, really?
Si malaya ni mtu wa waume wengi?
A prostitute is one with many men.
Na mimi hata sikutenda hayo.
And I didn't even commit that.
Nikaelewa tena, nikamwambia shetani toka.
I understood and told the devil, you leave me.
Hii ni roho ya umalaya kweli.
This is a spirit of prostitution here.
Nitaanda Nimlilie Mungu na hakika nitasamehewa.
I'll go and cry to God. And I was certain I'll be forgiven.
Basi nikaenda ndugu zangu, nikaagana na yule mhubiri, kaachana naye.
So I went, brethren. I went and bid farewell the preacher. Then I went home.
Nilianza njiani, kumbe mimi Mungu ninashindana na mtumishi wako, ninashindana na roho yako kuokoa, na kumbe mimi ni mzinifu, tena nina roho ya umalaya.
I started on my way. So me, God, I'm arguing with your servant. I'm arguing with your saving spirit. Yet I'm adulterous. Again, I have a spirit, the spirit of a prostitution.
Akaniambia kuna roho ya umalaya na kuna umalaya wenyewe.
He told me the spirit of prostitution. And there's real prostitution.
Sasa wewe una ile roho ya umalaya.
Now you have the spirit of prostitution. Of prostitution.
Wapendwa, nilienda nikaendelea na ombi lile, na ombi lile, na ombi lile.
Brethren, I went. I continued. And again, with the same prayer. With the same prayer.
Sikujua nimepona lini,
I didn't know when I was healed.
lakini kufikia Alhamisi kama ile iliyopita nilionena hii dhambi, kufikia Alhamisi nikaenda nikafanya haja zangu kawaida, nimesahaulishwa kabisa na yale mateso hakuna tena.
But come Thursday, like the pastor and I talked about this sin. Come the following Thursday, I went and did my errands. I was made to forget totally. And there was no suffering in me anymore.
Nilipomaliza haja zangu nafungua mlango nitoke, nikaona kama mtu amekuja akanishika bega, akaniuliza, je, wajua ulipona?
When I finished all my errands, I felt like one has come and touched me on my hold. He asked me, do you know you are healed?
Nikasema ni kweli nimepona, sina mateso tena, haja si ngumu tena, simalizi masaa chooni tena, ni kweli nimepona.
I said, it's true. I'm healed. I don't have any suffering anymore. My stool is not tough anymore. I no longer stay in the... But truly I'm healed.
Basi hapo mlangoni wa choo nikapiga makofi nikirukaruka,
So I clapped and chanted.
nikasema sasa naenda kwa yule mhubiri, niende nimshuhudie.
I said, so now, I'm going to this preacher. I'm going to testify to him.
Kabadilisha nguo zangu nikaja kanisani, nikamfuata ofisini.
So I prepared my clothes and came to church. I followed him in the office.
Alikuwa ni Pastor Hari.
It was Pastor Harry.
Nikamfuata pale pale ofisini, akaniuliza na mashauri tena, nikamwambia mimi nimekuja kwa ushuhuda, nimekuja kukuambia Mungu akubariki sana.
I followed him in the office. He asked me, do you have any counseling anymore? I told him I've come because of a testimony. I've come to tell you, may God bless you so much.
Shetani aliniambia lile neno liloniagiza ni gumu, lakini kwa hakika kumbe nilikuwa na roho ya umalaya.
The devil told me whatever he told me is difficult. But certainly I was saved from the spirit of prostitution.
Ninakuhakikishia mimi nimepona, zile hali haziko tena, zilienda sijui zilienda lini.
I'm proving to you I'm healed. Those conditions went away totally.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu, kwa ajili ya Mungu wa missionary.
I'm okay in the name of Jesus because of God of missionary.
Akasema Akasema ni ushuhuda wa imani au uliokamilika?
I said, he said, is it a complete faith?
Nikamwambia ni ushuhuda uliokamilika, nimepona, nimepona, ni mzima.
I told him it's complete wellness, I'm healed and I'm okay.
Amen.
Amen.
Akaniuliza, je, waweza ukashuhudia makanisani?
He asked me, can you testify in churches?
Nikamwambia, Pastor, mimi nimeteseka na hali hii.
I told him, Pastor, I've really suffered in this condition.
Si ikiwa nashuhudia,
Testifying,
si nitasema nilikuwa, siko hivyo tena.
I'll say I was. I'm no more the same.
Nitashuhudia, nitashuhudia, maana kazi hizi ni Mungu alizozifanya ndani mwangu, hakuna aibu.
I'll go testify because it's God who did in me, no shame.
Sioni aibu tena, sitaogopa tena.
I'm not ashamed anymore. I won't fear anymore.
Tusomee kwa kifungu.
Read for us again the same.
Biblia inasema, kwa nini niogope siku za ubaya wangu, ambao wengi wetu tunaogopa hizo siku za ubaya wetu.
The Bible says, why should I fear my days of evil? That many of us, we fear our days of evil.
Kunena ulilolifanya, kunena linalokutesa.
Speaking what you committed. Speaking what is making you suffer.
Kwa nini uko hivyo? Kwa nini ukae na mateso?
Why are you in that condition? Why should you stay in condition?
Wewe waogopa.
But you fear.
Biblia inasema waogopa na mabaya yamekuzunguka miguuni mwako, mabaya yamekuzunguka mwilini mwako, mabaya umeyavaa yako maishani mwako, ambayo ni magonjwa ambayo umekaa nayo miaka.
The Bible says, you fear, and all this is compassing around your feet. Evil is compassing around your body. You are wearing the evil in your life, which is sicknesses that you've stayed with for years.
Tusomee.
Read for us.
Kwa nini niogope siku za uovu, ubaya ukinizunguka miguuni pangu?
Wherefore should I fear in the days of evil, when the iniquity of my heels shall compass me about?
Kwa nini niogope siku za uovu?
Why should I fear the days of evil?
Yale uliyokuwa ukiyafanya ni wakati wa uovu, ni siku za uovu.
What you used to do in your days of evil? Days of evil.
Ulitenda vile maana ulikuwa katika siku za uovu.
You did so because you dwelt in the days of evil.
Ulienda kinyume cha Mungu maana ilikuwa ni wakati wa uovu.
You went contrary to God because it was a time of evil.
Biblia inasema, kwa nini niogope sasa siku za uovu?
The Bible says, why should I fear now? The days of evil.
Kunena, kutengeneza yale ambayo niliyatenda na yameniletea magonjwa, yameniletea shida.
Speaking and amending what I committed, and it has brought me diseases. It has brought me problems.
Kwa nini niogope?
Why should I fear?
Mungu anataka vile shetani alivyokuonea akakufanya ukamwacha Mungu, ukaenda kinyume cha Mungu.
God wants the way the devil pressed you and made you to forsake God. Then you went contrary to God.
Biblia inasema kwa nini uogope?
The Bible says,
Na unaishi kwa kuogopa.
and you can't be saved.
Unakaa kwa kuogopa.
You are dwelling in fear.
Wasema nitaanzia wapi?
And you ask yourself, where will I start from?
Zilikuwa ni siku za uovu.
Those were days of evil.
Ulifanya yale maana ilikuwa ni siku za uovu.
You did so because there were days of evil.
Mabaya yamekuzunguka.
Evil is surrounding you now.
Mabaya yako mwilini.
Evil in your body.
Unaumwa na kichwa, kiuno huwezi, kaswende ziko mwilini, magonjwa yako mwilini.
You have headache with you. Your waist is the syphilis in your body, the diseases in your body.
Mungu anakuambia kama si uoga wako wa kuogopa siku za uovu na mabaya yamekuzunguka, ungekuwa umepona ukawekwa huru.
God is telling you, if it's not your fear, fearing the days of evil, and the evil is surrounding you, you would have been healed long time ago.
Amen.
Amen.
Acha uoga.
Forsake your fear.
Enda kwa Mungu vile ulivyo.
Go to God as you are.
Njoo kwa Mungu vile ulivyofanya.
Come to God as you committed.
Jieleze vile ulivyofanya.
Tell yourself how you acted.
Ungama vile Mungu alivyokukumbusha.
Confess how God reminded you.
Acha uovu.
Forsake iniquity.
Acha uoga.
Forsake fear.
Maana shetani nyakati zile ndiye aliyekuwa kiongozi wako.
Because the devil, in the days of evil, he was your leader.
Akawa anakuongoza kutenda mabaya.
He was guiding you to do evil.
Kumwasi Mungu, kumfuata yeye.
Rebelling God and following the devil.
Kumsikia yeye, kumtii yeye.
Hearing the devil and obeying him.
Ni wakati wako mkataa shetani.
This is your time to resist the devil and hear God and obey him, God.
Umsikie Mungu, umtii Mungu. Amen.
Amen.
Biblia inasema mpingeni shetani naye atakimbia.
The Bible says to resist the devil and he'll flee away.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Get closer to God and he shall get closer to you too.
Unapotengeneza siku za uovu wako, unamkaribia Mungu na huyo Mungu atakuwa karibu na wewe.
Whenever you're mend, your days of your evil, you are getting closer to God. And God will be nigh to thee.
Ukienda ukitubu, Mungu atakusamehe na atakuokoa na ule ubaya wote.
When you go and repent, God will forgive you and he'll save you too from all the evil you committed.
Tusome wa Filipi 4 kifungu cha 9.
Read Philippians 4, 9.
Hivyo ninaenda.
I'm moving that way.
Mtu wa Mungu alitufundisha maneno mengi sana.
The man of God taught us a lot.
Alijaliwa uwezo mwingi.
He was enabled a lot of power.
Mimi nilimsikiliza.
I really listened to him.
Nilimsikiliza.
I really listened to him.
Yaani Mungu alimtia nguvu hata ni kama si yeye.
You know God strengthened him. It was no more him.
Mambo mengi sana alipewa na Mungu kwa ajili yako, kwa ajili yangu.
So many things. He was given by God because of you, because of you and I.
Uliondoka na lipi?
Which one did you live with?
Ulielewa lipi?
Which one did you understand?
Ulichagua vipi?
Which one did you choose?
Uliamua nini katika mkutano huu?
What did you decide in this crusade?
Tusomee.
Read for us.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Mambo mlioyajifunza kwangu na kuyasikia na kuyapokea, yatendeni hayo hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
The things you learned from me and heard from me and received them, do the same, and God of peace shall be together with you.
Yale yote ambayo tumefundishwa, yale yote ambayo tulihubiriwa, yale yote ambayo tuliyapokea, yale ambayo tuliyasikia, Mungu anasema kila mmoja aende ayatende hayo, ili Mungu wa amani aliyejaa amani na mema yote apate kuwa pamoja nanyi.
All that you've been taught, all that was preached to us, all that we received, all that we heard, God says, everybody to go and do the same. For God of peace, who is full of peace and a lot of grace, to be able to be together with you.
Lakini ukikeuka haya uliyoyasikia, yale uliyoyapokea, Mungu anasema huyu Mungu wa amani utakuwa umemwacha.
But once you rebel, what you heard, what you received, God says, God of peace, that you've left him.
Na ikiwa umemwacha, hata yeye atakuacha.
And if you've left him, him too will leave you.
Mambo yale ambayo uliyasikia, mambo yale ambayo uliyapokea, mambo yale ambayo yalifundishwa, Mungu anasema usikae nje, usikae kinyume, usikae kando.
The same words that you heard, the same words that you received, the same words that were taught. God says, don't stay away. Don't stay contrary to that. Don't stay aside.
Yapokee uliyoyapokea na kuyasikia, kaa katika hayo hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nao.
Receive them how you receive them, and hearing them, abide in the same. And God of peace shall dwell together with thee.
Maana Mungu kila wakati anataka awe pamoja nawe, lakini kwa ajili ya uovu utakuta Mungu akai hapo, utakuta Mungu anakuacha.
Because God, every time, He wants to be together with you. But because of evil, you'll find God is not staying with you. You'll find God leaving you.
Lakini kwa yale tunayofundishwa, kwa yale tunayopokea, kwa yale tunayoyasikia, Mungu anasema ukae kwa yale yale, ukae kwa yale yale.
But to those who are taught, in what we receive, in what we hear, God says, abide in the same. Abide in the same.
Mimi nilionywa mengi na nikafundishwa mengi, lakini sikuyapokea.
I was warned in many, and I was taught a lot, but I didn't receive them.
Kule kwa mzazi sikupokea mzazi, sikumwelewa mzazi.
To my parent, I didn't receive my parent. I didn't understand my parent.
Niliishi kama sikuonywa, niliishi kama sikuambiwa, niliishi kama sikufundishwa, maana sikuyapokea yale maonyo ya mzazi.
I lived as if I was never warned. I lived as if I was never told. I lived as if I was never taught. Because I didn't receive them, the warnings from my parent.
Mungu wa Sikumuona na amani yake.
God of peace, I didn't see him with his peace.
Niliona mateso ya laana, niliona magonjwa ya laana yakiniandama, yakinisumbua.
I saw afflictions to a degree of a curse. I saw diseases to a degree of a curse, pursuing me and wandering me around.
Lakini kumbe yale unayofundishwa Mungu anataka ukae naye, uingie kwa matendo, uyashughulikie, uyafuate, uishi nayo, ili Mungu wa amani akae pamoja nao.
But yet all you're taught, God wants that you abide in them. You get to actions. You work on them. You pursue them and live in them so that God of peace to dwell together with you.
Wale wote walioondoka katika injili tuliyofundishwa na mambo tuliyosikia na mambo tuliyoyapokea, wakijaliwa kwenda kuingia kwa matendo na kukaa kwa hayo hayo, kila mahala watamuona Mungu wa missionary akiwa pamoja nao, akiwatetea, akiwaokoa, akiwasimamia, akiwaongoza katika shughuli zao, maana huyo ni Mungu wa amani.
All who left in the gospel you were taught and what we heard and all you received, if they labeled to go and put into action and abiding in the same, everywhere, they'll see God of missionary being together with them, defending and saving them, and monitoring them, and guiding them in their works, because that is God of peace.
Anasema atakuwa pamoja naye, hataweza kuwaacha, hataweza kuwa mbali naye, hataweza kuacha mtu.
He says he'll be together with you. He won't forsake you. He won't be far from you. He won't forsake anybody.
Je, ndugu yangu, yale unayoyasikia na yale uliyofundishwa na yale uliyoyapokea, je, ndio unayashughulikia?
Brethren, what you hear and what you're taught and what you receive is what you're working on?
Je, ndio unakaa nayo?
Is that what you're abiding in?
Je, ndio unadumu nayo?
Is that what you're enduring in?
Unasikia ndio, lakini ukitoka pale ni kama umemaliza.
You hear fine, but when you live there, as if you've ended everything.
Ni kama debe au mtungi unawekwa kwa mfereji, lakini umepasuka.
As if like a tin or just a jerrycan, you get into a tap of water, but it's busted.
Unangojea ujae, lakini hautajaa.
Or it's broken. We're waiting for it to fill, but it won't be filled.
Yanaingia huku yanaenda, yanaingia huku yanaenda.
It's just getting in and leaking out. Getting in and leaking out.
Ni Mkristo ambaye anakaa kwa Mungu, mtu wa Mungu anasimama kwa ajili yako, lakini anayefundisha unayasikia.
A Christian who stays in God, the man of God, is standing because of you, but what is teaching, you hear them.
Ukitoka pale huko naye, ukitoka pale una yako mwenyewe, ukitoka pale uenda kufanya yako mwenyewe.
When you live there, you have your own businesses. When you live there, you have your own cares. You live there and go do your own wills.
Sasa hasara ni yako mwenyewe, hasara ni yako mwenyewe, si ya mtu wa Mungu, si ya mtumishi wa Mungu, si ya kiongozi.
Now, the loss is meant for you yourself. The loss is just meant for you. Not for the man of God, not to the servant of God, not to the leader.
Hasara ni yako mwenyewe.
The loss is set for you yourself.
Maana Mungu anasema hukumu haiji haraka ya mtu mbaya.
Because God says, condemnation doesn't come easily to an evil person.
Sasa utaona wahangaika tu, utaona wahangaika tu.
So you'll see yourself wondering. You'll see yourself wondering, I really suffered here.
Mimi niliteseka hapa baada ya kuwa nakataa, mimi sina kaswende.
After rejecting, I don't have syphilis with me.
Hii si kaswende, maana mimi si mzinifu.
There's no syphilis with me because I'm not a fornicator.
Missionary akaniambia, sasa hii ni ajabu, wewe hukuzini na una mateso ambayo ni ya wazinifu,
Missionary told me. So this is a wonder. You didn't commit adultery, and you have afflictions that are meant for those who commit adultery, that are meant for the adulterers.
ambayo ni wazinifu. Kwa sababu ndugu zangu, Mungu anahukumu moyo.
Because, brethren, God condemns the heart.
Moyo wangu ulikuwa umefurahia kutongozwa, na kutongozwa kumbe ni uzinifu.
My heart was happy to be seduced. And seduction means adultery.
Na kwa kuwa nilifurahia na nikaingia kwa matendo, ndio nikapata uzinifu huo.
And because I was happy with that, and I got into actions, that's when I got this adultery.
Wewe nawe unakataa, ukiambiwa hali hii ni kaswende, shida yako hii ni kaswende, wasema a, hii si kaswende.
You too, you're rejecting. When I told this is syphilis, your problem is syphilis here, you say no, this is no syphilis.
Hata siku moja dada moja alikuja hapa hapa baada ya kuwa nimeshuhudia, akaja akanielezea, nikamwambia hii dada ni kaswende.
In fact, one day, one sister came right here. After I have testified, she came and told me. I told her, sister, this is syphilis.
Akasema hata mimi sikuwa mtukutu.
She said, even me too, I was not crooked.
Nikaanza kumshuhudia, kamwambia si lazima ufanye vile nilivyofanya, una lako lilolifanya.
I started testifying to her. I told her, you don't need to do what I did. You have your own that you did.
Ukakubaliana, ukisema hii ni kaswende, sahi sahi utakumbushwa.
Should you accept saying this syphilis, this very moment you'll be reminded.
Hakwenda mbali, Mungu akamkumbusha, akatengeneza, tukaomba.
She didn't go far. God reminded her. She amended. We prayed together.
Alinirudia akasema na yeye amepona kwa jina la Yesu, kwa ajili ya Mungu wa missionary.
She came back saying she's healed in the name of Jesus. Because of God, of missionary.
Ndugu zangu, kwa nini unaogopa?
Brethren, why do you fear?
Kwa nini unaogopa?
Why do you fear then?
Mungu anatumia mtumishi wake na anakupa ufahamu kuelewa kinachokutesa, kuelewa shida yako yatokana na nini.
God uses his servant and he gives you the understanding to understand what makes you suffer, to understand the cause of your problem.
Imekuja moyoni mwako, hata iko wazi, hata umeelewa.
It has come to your heart. In fact, it's open. You've understood well, but the devil comes to you and tells you, how will you speak this case truly?
Tena pepo anakuja anasema hili lako utalinenaje? Hili lako utalinenaje?
How will you speak out this issue with you?
Mimi nimekwambia, mhubiri yule akaniuliza, je, utashuhudia hili vile ulivyofanya?
I've told you. The preacher asked me, will you testify this? How you committed?
Nikamwambia mimi nimepona, na ninaposhuhudia ninasema nilikuwa, siko hivyo tena.
I told him, I'm healed. And whenever I testify, I say I was. I'm no more in this.
Nitashuhudia maana nakiri kazi za Mungu maishani mwangu.
I'll testify because I'm professing the works of God in my life.
Amen.
Amen.
Nikamwambia nitashuhudia, maana ninakiri kazi za Mungu, uweza wa Mungu uliofanyika maishani mwangu.
I told him I'll testify because I'm confessing the works of God, the power of God that happened in my life.
Siwezi kuogopa, siwezi kuwa muoga.
I can't fear. I can't be a coward.
Ndugu yangu, kwa nini wateseka?
Brethren, why are you suffering?
Kwa ajili ya uoga tu.
Just because of fear.
Pepo amekupa kuogopa, shetani amekupa kuogopa.
The devil has given you to fear. The devil has given you to fear.
Anasema mambo yale mliojifunza kwangu na kuyasikia na kuyapokea, yatendeni hayo hayo.
He says, your own issues that you learned from me and heard from me and receiving them, do the same.
Kwa ajili ya uoga utajikuta unawekwa kando na yale unayofundishwa, unawekwa mbali.
Because of fear, I found myself, you are set aside by what you're taught. You are set far away because you've received.
Maana ungepokea, mtumishi wa Mungu amesema ungepata uwezo.
The servant of God says you have got the power.
Uwezo utaupata wapi?
Where will you get the power from?
Uwezo utaupata wapi?
Where will you get the power from?
Mimi nilipokuwa nimeshindana ya kwamba mimi si mzinifu, sikupata uwezo na sikupata ufahamu.
When I had argued that I'm not adulterers, I didn't get the power. And I didn't get the understanding.
Lakini siku hiyo aliposema anahubiri vizuizi vya mtu kupona, nilipokubali saa hiyo hiyo, mimi Mungu kuanzia saa hii nimekubali ni mzinifu.
But that very day, when he said he's preaching, the hindrance to somebody's healing, when I accepted that very moment, God, from today, I've accepted I'm a fornicator.
Mungu nimekubali ni mzinifu.
God, I've accepted I'm a fornicator.
Nikarudia nimekubali ni mzinifu.
I repeated, I've accepted I'm a fornicator.
Wapendwa, Mungu akaja akaniambia umekubali, haya zinaa zako ni zile.
Brethren, God came to me and told me, you've accepted. Now this is your adultery here.
Na zikaenda na nikapona, nikawa mzima kwa jina la Yesu.
And they went away, then I was healed. I was well in the name of Jesus.
Hata leo Mungu hana upendeleo.
You too, God is not respect of persons.
Hata leo Mungu hana upendeleo.
Even today, God is not respect of persons.
Mungu wa missionary anataka akufufue kutoka katika huzuni zako, kutoka katika shida zako.
God of missionary wants to resurrect you. That you get out of your sorrows. You get out of your problems.
Tusomee tena hapo mambo yale.
Read for us again the same. The same things.
Wewe ndugu na dada, uko katika mambo gani?
Brother and sister, which issues are you in?
Ndugu wateseka kwa mambo gani?
Which issue are you suffering in?
Dada wateseka kwa mambo gani?
Sister, which issues are you suffering in?
Lakini kumbuka mambo hayo tunafundishwa, tunahubiriwa.
But remember those things we are taught and preached to.
Ni wewe useme mimi yangu ni haya, lakini ninayaacha, naja kwa mambo haya ya kuokoa.
You are the one to say, mine is this and this, but I've forsaken them. I'm coming to these things that save.
Tusomee.
Read for us.
Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Mwanadamu anateseka, si kwamba hakufundishwa, si kwamba hakuonywa.
A human being is suffering, not because he was not taught, not because he was not warned.
Hata laana tulizo nazo, mzazi alikusimamia, mimi nilisimamiwa, lakini sikuweza kuwa mwana wa heshima, mwana mtiifu,
Even the curses you have. A parent was next to you. I was monitored, but I was not able to be an honorable child and a respectful child.
sikuweza.
I was not able to totally.
Nikawa kule kwa mzazi, nilijifundisha kukataa kweli.
Every time to my parent, I learned to reject the truth.
Ni mtoto muongo.
I was a liar as a child.
Siku moja hapo nyumbani mwetu tulipasua glasi zote, ikabakia glasi moja.
One day, in our home, we broke all the glasses. We only remained with one.
Tukawa twaita glasi ya baba,
We used to call it's meant for father.
imebakia hiyo moja.
It was only one remaining.
Siku moja ikaniponyoka nikiosha, na nilikuwa peke yangu,
One day I was washing, then it sneaked out of my hand. Then I was just alone.
ikaniponyoka ikapasuka.
It got out of my hands and broke down.
Lakini kule kupasuka, ilipasuka vipande viwili.
But breaking down, it broke into pieces, into two pieces.
Alafu nikaichukua nikaiunganisha.
Then I took it and joined again.
Nikasema glasi ya baba imepasuka na nini hii hii moja.
I said, my father's glass is broken. And this is the only glass he has.
Jioni akija atakunywa maji baada ya chakula, atakunywa maji na glasi gani?
When it comes evening, which glass will he use to drink water with after food?
Basi nilipoishika nikaiweka hii, nikaijaribu kuiweka pamoja, nikaona hayaweza ikawa.
So when I held it, I tried to join it together again. I saw it's
Basi nikaosha vile vipande viwili, nikaenda pale kwa kabati,
So I washed two pieces. I went to the cupboard again.
nikaipeleka polepole, nikaisimamisha hapo.
I went slowly and fixed it. And fix it somewhere, position it somewhere.
Nikasema basi yule atakayekuja aguse jioni, sitaachana, huyo ndiye atakayekuwa amepasua.
I said, that is it. Whoever will come and touch it in the evening, it will separate, right? That is the one who will be accused.
Amen.
Amen.
Basi nikawa niko chonjo wakati wa sapa.
So I was very keen at a time of supper.
Nilipoona mama ameanza kupakua sima, nikakumbuka ile glasi.
When I saw my mother started serving the I remember the glass.
Nikasema sasa hivi atasema sasa hivi, haya mwingine aende achukue maji na ile glasi.
I said, now, right now she'll say, want to come take water and the glass.
Sasa kidogo hivi kumbe ametangulia kupakua chakula cha baba.
Now after a little bit, she went first to serve my father's food.
Akanambia shika peleka.
She told me, you take this food to your father.
Kachukua kile chakula nikapeleka mezani.
I took the food and took to my father.
Alafu nikasema, haya fulani leta maji na glasi ya baba.
Then I said, so and so, bring the water in the glass to my father, because I was going out.
Nikatoka kama naenda nje, naenda haja. Giza limeshona hivi.
It was too dark.
Na sikuenda haja wala sikuwa na haja.
And I didn't go to relieve myself either.
Nilitoka nikazunguka nikakaa kwa kona ya nyumba.
I left and went around the corner of the house.
Nasikiliza.
I was hearing.
Kidogo hivi nikasikia ngengengele.
After a little bit, I heard the glass breaking down.
Ile glass.
The glass breaking down.
Anaulizwa na mama fulani, na hiyo glasi umeipasua tena?
He was asked, so and so you. And have you broken the glass again?
Na ni hiyo moja?
And that is the only glass you have here.
Yule mwenzangu anasema, mimi mama sijapasua glasi.
My fellow says, Mama, I've not broken this glass here.
Nimegusa tu.
I've just touched it.
Mama anasema, mbona ilipokuwa kwa kabati haikulia?
Mama says, why was it not broken in the cupboard?
Mbona uliposhika ndipo imelia?
Why when you held it, that's when it has broken down.
Mimi nikaingia nyumbani mbio sasa.
I go to the house very fast now.
Nikamwambia, nikasema nimesikia ngengele.
I said, I've heard the voice, it's breaking here.
Amepasua glasi huyu.
Who has broken the glass here?
Anasema jamani, mimi nimegusa tu.
She says, dear, I've just touched it.
Nikakuta glasi imepasuka.
I found the glass was broken.
Nimesimamia ili aonekane ni yeye.
I was there.
Nikamwambia sema kweli umwaibisha shetani.
I said, you say the truth, you're ashamed the devil.
Sasa wa kuaibisha shetani ni mimi, ni yeye au mimi?
Now, who is to ashame the devil? She or her?
Amen.
Amen.
Najifanya sijui ndugu yangu niliyemfuata.
I was pretending. I don't know totally. My own sibling that I followed.
Namwambia dada, sema kweli umepasua, umwaibisha shetani.
I tell her sister, say the truth, you've broken the glass and ashamed the devil.
Yeye anahuzunika, anasema sijapasua.
She was sorrowful. She says, I've not broken the glass here.
Basi baba akasema, sasa hivyo maneno yote hayo ndipo hiyo glasi itakuja.
So my father said, now all that stuff, does it mean the glass will come back?
Imepasuka, imepasuka.
When it's broken, it's broken. That is it.
Nikasema ha basi, maneno kumbe yameisha.
I say that is it now. So things have ended.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, kuna Mungu wa missionary.
Brethren, there's God of missionary.
Mungu anangojea.
God is waiting.
Mungu anakungojea.
God really waiting for you.
Basi nikakaa, nikaja hapa, nikakaa hapa nikihubiri, kafungwa ndoa, nikaenda nyumbani kwangu.
So I stayed and stayed. I came right here. I stayed here preaching. I was solemnized. Then I went to my home.
Ni mgeni mgeni, ni mgeni mgeni, hata hatujamaliza mwezi.
I was still a newcomer there. Still a newcomer, not even ended a month.
Msichana mmoja kutoka kanisa moja akawa hakuwa harusini mwangu, akawa nimepata ripoti, alisema atakuja kunisalimia.
One girl from one church was not in my wedding. I had got a report. She said she'll come and visit me.
Kabla ya mwezi haujaisha akaja, kapika chakula tukala,
Before the end of the month, she came. We made the food and we ate.
akatoka nje kuosha vyombo.
Then she got outside to wash the utensils.
Kaosha vyombo akamaliza, masahani ya glasi, vikombe, maglasi yenyewe na njagi ya glasi.
She washed the utensils and finished up. Glass plates, all the cups, the real glasses, and the jug, metal glass.
Akaosha, amemaliza sasa, amebeba na tray, analeta ndani ya nyumba.
She washed. After finishing now, carrying in the tray, bring to the house.
Ile pazia ya mlangoni kwangu ilikuwa nzito, basi ikapigwa na baridi, ikarudi hapa kwa hivi vyombo vyote vilipasukia hapo mlangoni, tray nzima pasuka yote.
The curtain was so heavy on the door. So it was hit by the wind. Then it came back to the utensils. All of them were down. All of them were broken at the door. The entire tray was broken down.
Yule msichana akasema, mhubiri, nimekutia hasara.
This girl said, really? Preacher, I've got you to a loss.
Anasema amenitia hasara, mimi nikaletea ile glasi ya baba.
She said she has got me to a loss, but that glass of my father was brought to me.
Pale pale nikaletea ile glasi ya baba.
Right there, my father's glass was brought next to me.
Sasa kweli alimwambia mwenzako aseme kweli amwaibishe shetani.
Because I told her to say the truth so that she may shame the devil.
Haya, angalia, kama angelimwambisha shetani, kazi hiyo hivi vyombo visingepasuka leo.
Now, look, if you would have ashamed the devil, this work here, these glasses would not have broken today.
Si ulisema hukupasua?
You said you didn't break it, right?
Haya, leo angalia, vimepasukia kwa mwingine, lakini dhambi ni yako.
Now today, see, all of them are broken because someone else, but the sin is yours.
Msichana anahuzunika.
A girl was sorrowful.
Mhubiri, niko kazini, nitaenda ni vintu.
Pastor, I'm at work.
Namwambia, mwanadamu mwenyewe anaishi afe, na vyombo navyo vimefika mwisho navyo, maana nimekumbushwa dhambi.
I'll go by. No, no, no. I told her, no, no, no. I told her, we are living today in the utensils too. Because I was reminded sin.
Amen.
Amen.
Unaona ule uongo, ule uongo, ule uongo.
You see the lies, the lies, the lies.
Nikawa ninafundisha na mzazi kusema kweli.
I was taught my parent to say the truth.
Ukikosea sema kweli.
Once you are wrong, say the truth.
Umefanya nini sema kweli.
If you do anything, say the truth.
Umekula mboga sema kweli.
If you've eaten the radish, say the truth.
Mimi nikawa sitaki kusema kweli.
I never used to say the truth.
Naona kupigwa, naona fimbo.
I was feeling I'll be whipped.
Siku ile nikamwambia mwenzangu, gilasi imetulia kwa kabati.
That day I told my fellow, the glass was good in the cupboard.
Umeipasua, wasema hujapasua.
You've broken it, but you're denying that you've broken the glass.
Mbona ilikuwa imetulia?
Why was it not this way?
Basi mimi ndio nang'ang'ana mpaka baba akasema yameisha.
So I was the one until my father said, stop it now.
Hamtarudisha glasi tena.
You won't bring back the glass to the same.
Mimi nikaona nimepona na ile fimbo.
I escaped from the whip.
Vyombo vyangu vilipasuka vyote kwa sababu ya kukataa ubaya.
My utensils were broken, all of them, because of denying the evil.
Na ubaya unao tayari.
And evil, you have it already.
Tunafundishwa, tunasikia, tunaona, tunapokea, lakini hatukai na mambo hayo.
We are taught, we hear, we see, we receive, but we don't abide in the same.
Tukitoka tunatoka ni sisi.
We get out with our own nature.
Ukitoka unatoka ni wewe.
Once you go out with your own nature,
Ndivyo ulivyokuwa kwa wazazi wako.
that's how you are in your parents.
Yale maonyo kuyashika, kama vile mimi nilivyoishi, nikajifundisha uongo.
You didn't keep the warnings like I lived. I taught myself lies.
Naona uongo ndio utakaoniokoa, naona uongo ndio utakaonisaidia.
I thought maybe lies will save me. I saw lies will help me.
Lakini nilipokuja nikajifunza kusema kweli, nikajifunza kusema kweli, maana hii kweli ndio inayookoa, hii kweli ndio inayoponya.
But when I came, I learned to say the truth. I learned to say the truth. Because the truth saves. The truth heals.
Nikajikuta napona, nikajikuta napona.
I found myself healing. I found myself healed.
Nikaja nikaketi na mhubiri, nikaeleza ile glasi ya baba vile nilivyopasua, alafu nikakataa.
I came sat with the preacher. I told him about my father's glass, how I broke it and denied the case.
Nikaeleza.
I told him clearly.
Nashukuru Mungu akanisamehe, nikapona, kawekwa huru.
I thank God. He forgave me. I was healed. I was delivered.
Leo nina amani.
Today I have peace with me.
Wewe wakataa ubaya, ubaya hautaondoka maishani mwako, ubaya hautaondoka nafsini mwako.
You are denying evil. Evil won't leave your life. Evil won't leave your soul.
Utakuwa unakuandama, utakuwa unakuandama, utakuwa unakuandama.
It will be pursuing you. It will be pursuing you. It will be pursuing you.
Lakini unaposema kweli, alafu unaenda unatengeneza, ndugu na dada, unatoka kwa ubaya.
But whenever you say the truth, then you amend it. Brother and sister, you'll get out of evil.
Lakini wewe umejaa kuogopa siku za uovu wako, kutamuka uliyoyafanya, kutamuka uliyoyatenda, unajikuta uko mabayani, unajikuta uko mabayani.
But you are full of fear. Your days of evil, uttering what you committed, uttering what you did, you find yourself in evil. You find yourself in evil.
Mungu anasema uzinifu ni dhambi.
God says adultery is sin.
Wajikuta hizi zinaa ndizo zako, uongo ndio wako, wizi ndio wako, ujanja ndio wako, mabaya ndio yako, maana unayakataa.
You find yourself swimming in the adultery. Lies is yours. Stealing is yours. And cunningness is yours. And all evil is yours. Because you've denied, you are not of evil.
Wewe si wa mabaya. Nyumbani mwako waaga, mimi naenda kazi, kazi yangu leo ni ya kukesha.
At your home, you're being failed. I'm going to work. Today I'll stay overnight at work.
Kuna kesha yoyote?
There's nothing like working overnight.
Ni ule uongo.
It is the lies.
Na haya sio tunayohubiriwa, twahubiriwa kutoka kwa dhambi, kutoka kwa dhambi, kushinda dhambi, kukimbia dhambi, kuacha dhambi.
And this is not what is preached to us. We are preached to get out of sin and getting out of sin and overcoming sin, fleeing away from sin, forsaking sin.
Lakini wewe wakubali mwenyewe kukataa kwa dhambi, kuishi kwa dhambi, kuenenda kwa dhambi, kukimbilia dhambi, kufuata dhambi.
But for you, you accept yourself to stay in sin, to stay in sin, and walking in sin, fleeing to sin, pursuing sin.
Mungu wa missionary habakishi lolote, yeye ananena kila jambo.
God of missionary will never spare anything. He speaks every word.
Sasa kama wateseka, una nguvu hii mbaya ya zinaa haijatoka na haiwezi kutoka mpaka wewe mwenyewe uje ueleze siku za uovu wako, ulifanya nini, ulitenda nini.
Now, if you're suffering, you have this evil force with you of adultery. It has not got out of you, and it can't get out. It's until yourself you come and tell your days of evil. What did you do? What did you commit?
Lakini unakataa na mabaya yamekuzunguka, bado yatakuzunguka zaidi.
But you're denying. And evil is compassing around you. They'll still compass around you.
Lakini ukikubali yale ambayo unajifunza na kuyasikia na kuyaona na kuyapokea, mabaya yatakuacha.
But when you accept whatever that you are learning and hearing and seeing them and receiving them, evil will forsake you.
Mungu wa missionary ni mwaminifu, atakusamehe, atakuokoa, atakutetea.
God of missionary is faithful. He'll forgive and heal you. He'll vindicate for you.
Amen, atakutetea.
Amen. He will defend you.
Mwingine akiandikwa anafutwa, akiajiriwa anafutwa.
One, when he's employed, he's fired. Once employed, you're fired.
Wao waita hao matajiri wabaya.
You normally call these bosses to be evil.
Lakini ungejiuliza, huko kufutwa futwa kwangu huku, nimekuta wenzangu kazini, mimi nimeingia nyuma, tena nafutwa mimi, wale wa kitambo na waacha.
But you would have asked yourself, being fired and fired every time. I found my fellows at work. I came after them. Again, I'm fired. The former employees are still working there.
Nina nini?
What do I have with me?
Nina nini?
What do I have with me?
Kumbe wewe ulikuwa hutaki kazi za wazazi, ulikuwa wahepa kazi za wazazi.
For you, you never wanted your parents' work. You are escaping them to give you work.
Unasema mimi ni mgonjwa, unadanganya mimi ni mgonjwa.
You say, I'm not feeling well. You deceived you're feeling unwell.
Mungu akiwa mbinguni anauliza, sasa kwa kuwa hii utapata pesa, ndio unataka uajiriwe ufanye kazi,
God in heaven is asking, now that you get money from this job, so you want to be employed and work here.
ndio ukiingia hila na ufanya kazi, hutapatanishwa na huyu tajiri.
So once you get there, the curse will come. You won't be united.
Ni mambo mambo tu, kimambo mambo, wasikia wewe hufai hapa, unatolewa.
Very petty, petty, petty things. Then you'll hear yourself being fired. You'll be fired out.
Ulikuwa wakataa kazi za mzazi, ulikuwa hupendi kazi za mzazi, ati leo wataka uajiriwe kwa sababu utapokea mshahara, kwa sababu utapata pesa, kwa sababu unataka hizi pesa.
You used to deny your parents' work. You never loved your parents' work. Today you want to be employed because you'll receive a salary, because you'll get money, because you want this money.
Mungu anasema ungeanza pale kwa mzazi.
God says you would have started from your parents.
Mwingine alisema huyu mama na kazi zake.
One said, This mama here with the works.
Yaani ni kunipa kazi tu, kunipa kazi tu.
You know, just assigning me duties here.
Hata siku nikienda kwangu kifua kimechoka, hakiwezi kufanya kazi tena, na hakiwezi kubeba hata mtoto.
Even when I go to my home, my chest will be tired. I won't be able to work anymore. I won't even be able to carry a child.
Akaingia kudanganya mzazi, akaingia kudanganya mzazi, akaingia kudanganya mzazi.
She got to deceiving her parent. She started deceiving her parent and deceiving her parent.
Amen.
Amen.
Tunaambiwa yale mambo tunayojifunza.
We are told what we are learning.
Je, unajifunza uongo dada?
Are you learning lies, sister?
Je, unafundishwa uzinifu?
Are you taught adultery, sister?
Je, unafundishwa uongo?
Are you taught lies?
Je, unafundishwa ujanja?
Are you taught cunningness?
Je, unafundishwa ukora?
Are you taught crookedness?
Je, unafundishwa kusengenya?
Are you taught to mock?
Je, unafundishwa chuki?
Are you taught hatred?
Je, unafundishwa uchungu?
Are you taught bitterness?
Mbona wewe watoka na mengine?
Why are you living with a different issue?
Hukai kwa yale uliyojifunza, yale uliyoyasikia, yale uliyoyaona, watoka na mengine yenyewe.
You don't abide in what you are taught. What you heard, what you saw, you are living out with your own issues.
Hata ni kama hiyo injili hujaisikia, ni kama huijui, ni kama hukuwa humo, kwa sababu moyoni mwako umutu muoga.
It's as if you've not even heard the gospel. As if you don't even know the gospel. As if you are not in the convention. Because in your heart, you are a coward.
Amen.
Amen.
Umutu muoga, umutu muoga.
You are a coward. You are a coward.
Wajua yale uliyofundishwa na kuyasikia na kuyaona na kuyapokea ndiyo yale kabisa unayajua, lakini wasema sasa nitaanzia wapi?
You know what you're taught and what you've heard and seeing them and receiving them is exactly what you know. But you say, where will I start from?
Hata niende niseme vile nilivyofanya.
I go and say how I acted before.
Tito
Titus
mlango wa kwanza.
1.
Pole.
Titus 1:16.
Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
They profess that they know God, but in works they deny him, being abominable and disobedient, and unto every good work reprobate.
Mwongofu wa kukiri anamjua Mungu.
One who confesses he knows God.
Mwongofu wa kukiri nimeokoka.
A believer who says he's saved.
Mwongofu wa kukiri mimi ni miracle.
A believer who says I'm a miracle member.
Mwongofu wa kukiri mimi ninamjua Mungu.
A believer who says I know God.
Lakini Biblia inasema ni kukiri kwa kinywa, lakini kwa matendo yako, kwa kila tendo jema hupatikani hapo.
But the Bible says you are confessing with your mouth, but with your works. In every good work you are not found in there.
Lakini kukiri, unakiri nimeokoka, unakiri mimi namjua Mungu, unakiri mimi ni wa missionary.
But confessing, you're confessing you're saved. You're confessing I know God. You're confessing I'm of missionary.
Mimi kwanza niliokoka tangu missionary, miaka huo wa missionary.
First of all, for me, I was saved from the era of missionary. During the era of missionary.
Na ukiangalia matendo ulionayo na kazi unayoifanya haifanani na huo wokovu.
But looking at the works you have and the actions you do, they are totally not equal to the salvation.
Tena watangu missionary.
In fact, you say you came from missionary.
Hata ni kama umeingia leo, hata ni kama umepewa toba jana, lakini kukiri, unakiri kabisa wamjua Mungu.
It's as if you came in today. It's as if you prayed for repentance yesterday. But confessing, you confess very well you know God.
Udada wa kukiri na mjua Mungu, lakini ukifuatwa kwa matendo, ukiangalia kwa matendo, hata nyumbani mwako ukiangalia kwa matendo, hufai katika tendo jema lolote.
Your sister who professes you know God. But followed in action. Followed in action, even in your own home, looked in action, there's nothing good you're doing.
Lakini kukiri, umejaa kukiri, moyo wako umejaa kukiri, kinywa chako kimejaa kukiri, moyo nao umejaa kusema mimi nimeokoka, nampenda Mungu.
But you're full of confession. Your heart is full of confession. Your mouth is full of confession. Your heart too is full of talking. I'm saved. I love God.
Lakini yale ya Mungu huyafanyi.
But that of God, you're not doing them.
Katika uzinifu uko hapo, katika uongo uko hapo, katika wizi uko hapo, katika chuki uko hapo, katika uchungu uko hapo.
In adultery, you're found in. In lies, you engage yourself. In theft cases, you're in there. In hatred, you find yourself in. In bitterness, you're full there.
Lakini kukiri, unakiri sana wewe wamjua Mungu, lakini hakuna tendo jema lililo maishani mwako.
But confessing, you confess very well that you know God. But there's no good work in your life.
Ndipo Mungu anasema mambo yale mliojifunza kwangu, ili kukiri huku kufanane, ni wewe yale unayojifunza ukae naye uyatende yale ya Mungu, ili kukiri huku kuwe sawa na matendo yako.
That's why God says, the things you learned from me, for this confession to be, it's upon you what you're learning. Abide in them and do that of God. So that your confession to be equal with your deeds.
Lakini unavyokiri na matendo ni mengine, ndipo najikuta mateso hayakuachi, shida haikuachi, mabaya hayakuachi.
But how you confess and the deeds are different, you find yourself, afflictions are ever with you. Problems are ever mounting in you. Evil is ever mounting in you.
Likitoka hili laingia hili, likitoka hili laingia hili.
On and off problems. On and off issues with you.
Ndivyo hata mimi nilivyokuwa.
That's how I was really.
Nakiri namjua Mungu.
But I knew God.
Huyu mzazi namuita mama, lakini matendo ya kutenda kama mwana sina hata moja.
My mother here, the deeds to do as a child unto her, I never had any single one.
Lakini nikikutamuka nasema kabisa huyu ndiye mama, huyu ndiye baba.
But when I utter, I said to you, this is my mother here. This is my father here.
Lakini matendo ya kuonyesha huyu ni mzazi, ninamheshimu, ninamtii.
But the works to show this is my parent here, I honor and obey her.
Sikuwa na matendo hayo.
I didn't have those actions with me.
Lolote ninaloulizwa nadanganya, lolote ninaloongea ni uongo.
Anything I'm asked, I deceive. Anything I talk is lies.
Ninakiri huyu ni mzazi, lakini sina heshima, sina
I was confessing this is my parent, but I was never respectful and obedient.
Nikasumbuka, nikahangaika.
I suffered and wondered.
Tusikae kwa Mungu ndugu zangu.
Let's not stay in God, brethren.
Tunakiri mengine na tuko kivingine.
Confessing different and staying in different nature.
Tunaishi kivingine na tunakiri mengine.
Confessing different and living different.
Mungu anataka tunavyokiri tuwe hivyo.
God wants us when we confess, we should be so in nature.
Mungu anataka tunavyokiri tunatenda hivyo, tunafanana na kukiri hivyo.
God wants when we confess, we do the same. We are equal to our confession.
Matendo yetu yanafuatana, njia zetu zinafuatana, lakini tunavyokiri twakiri mengine, yale ambayo ni ya Mungu hatuna, lakini twakiri tumeokoka, twakiri tumeamini, twakiri sisi ni wa miracle.
Our actions are equal. Our ways are equal. But how we confess, we confess different. You know, whatever that is of God, we don't have them in us. But we say we are saved. We profess we believed. We profess we are miracle members.
Uyafanyayo ni mengine, uyatendayo ni mengine.
What you're doing is totally different. What you're working on is totally different.
Unaenda unachukua kitu cha mtu, unasema nitakuletea pesa, unageuza hata hiyo njia.
You go take somebody's item. You say, I'll bring money for you. Then you even change the way. Really?
Mwenyewe anasema na yule si anaenda miracle, si ameokoka yeye, mbona hata anasema hivi, anafanya hivi?
Then the owner is asking, but this one is going to miracle. He's saved, right? Why? Is he doing this?
Akiulizia, wapendwa, fulani wamjua, yeye ni mtu wetu wa miracle, basi mwambieni aniletee pesa zangu.
When he's asked, brethren, do you know so and so? Fine, he's our miracle member. So tell him to bring me my money.
Lakini anasema hata nilifikiri alihama.
But he says, maybe I thought he vacated from that place.
Unaona, unakiri wewe umeokoka, lakini ni mtu wa kwenda ukiweza watu na biashara zao na vitu vyao.
You see what is happening? You confess yourself, but you're one who corrupt people with their businesses and their items.
Huku kukiri mbona kusifanane?
Your confession is not like.
Amen.
Amen.
Mbona kusifanane?
Why shouldn't it look alike?
Unapokiri mimi nimeokoka, uwe na matendo ya kuokoka, maana kuokoka ni kugeuka.
How you profess I'm saved, have the actions too of salvation. Because salvation is reforming.
Amen.
Amen.
Kuokoka ni kugeuka.
Salvation is reforming.
Mbona usiwe mtu uliyegeuka?
Why shouldn't you be one who was reformed?
Mbona usikae mtu uliyegeuka?
Why shouldn't you stay one who was reformed?
Kuokoka ni kugeuka, lakini kwa sababu
Salvation is changing around. But because
ya kuogopa, kwa sababu ya kuogopa unajikuta huna tendo lolote jema linalofuatana na wewe, huna tendo lolote jema linalofuatana na wewe.
of fear. Because of fear. You find yourself, you don't have any good work that pursues you. You have nothing good with you that pursues you.
Mungu akaupenda ulimwengu ambaye ni wewe na mimi, tukaambia kila atakayemwamini hatapotea, lakini uko kwa Mungu, lakini unapotea ukiwa ndani, unapotea na uko ndani, hupatikani kwa Mungu na uko ndani, kwa sababu ya kule kukiri wakiri mengine,
God loved the world, who is you and I. We were told whosoever will believe in him won't perish, but you are in God. But you are perishing in God. You are perishing but inside. You are not found in God, but you are dwelling in. Because of confessing different from what you are.
wakiri mengine.
You're confessing differently.
Umefunga ndoa na mwana watu vizuri, ndoa takatifu, mlipofika huko ukaanza mengine, mwenendo mwingine, mwenendo mchafu.
You've been matrimonialized very well. A very holy marriage. When you go there, you started your own drama, a very dirty ways of manner of life.
Huyu naye anasema jamani,
But this one says, really.
huyu ndugu kumbe alikuwa hajaokoka, mbona hata matendo ni haya?
So this brother was not saved truly. Why are the works looking this way?
Wapendwa, tuwe wazi mbele za Mungu.
Brethren, let's be frank before God.
Mungu wa missionary ni Mungu wa hakika.
God of missionaries is a saving God.
Huwezi kukiri na kuwa na matendo mema alafu mabaya yakufuate tena, alafu shida zikufuate tena, alafu ugonjwa wako ukufuate tena, au hii shida ikae hapo tena, huu ugonjwa ukose kuondoka.
You can't confess God, then evil to pursue at the same time, then problems to pursue, then your disease to pursue, or the problem to last with you, the disease not to go away.
Unaondoka, shida inaondoka, mabaya yanaondoka, mabaya yatakuacha.
It will go away. The problem will go away. Evil will go away from you. Evil will forsake you.
Maana wewe unavyokiri, ukisikia neno unaenda kutengeneza.
Because you, how you confess, when you hear the word, you go and amend it.
Hata watafuta ni nguvu gani hii inayonifuata na niko kwa Mungu, ni nguvu gani hii inayonifuata na niko kwa Mungu?
In fact, you are seeking which force is this that follows me in God. Which force is this that follows me yet I'm in God?
Ukiondoa uoga, utapewa ufahamu wa kujielewa, wa kujiona, kumbe mimi siko sawa.
When you do away the fear, you will be given the understanding to understand yourself, to feel yourself. So I'm not all right.
Unakuta mtu ni wa kunungunika tu, hajioni mwenyewe, haoni matendo yake, amejaa kulalamika na kunungunika, amejaa kulalamika na kunungunika.
You'll find one full of murmuring. He doesn't see his own works. Full of complaining and murmuring. Full of complaining and murmuring.
Atajuaje dhambi yake?
How will you know his sin?
Au utajuaje kosa lako?
How will you know your transgression?
Na wewe ni mtu wa kuona mwingine.
And you're one who sees other people to the cause.
Amen.
Amen.
Unaona dhambi ya mumeo, unaona dhambi ya mkeo, unaona dhambi ya mtoto, wewe mwenyewe hujiangalii.
You see your husband's sin. You see your wife's sin. You see your child's sin. You don't look at yourself and anything happening.
Na lolote linalofanyika, Mungu anataka mwanadamu akiwa chini ya jua ajirudie, angalie, aseme hili si bure, hii si bure.
God wants a human being under the sun here to reprove himself and check on himself and say this is not in vain. This is not futile.
Umelaumu mtoto, umeng'ang'ana na watoto, lakini ukijirudia, nataka huyu mwana awe sawa.
So you've led your child. You've been deceived by your parent, by your kids, but when you reprove yourself, I want this child to be okay.
Je, mimi nilikuwa sawa?
Was I okay?
Amen.
Amen.
Mwingine Anasifia watoto wake.
One is praising his kids.
Mimi sikutatiza kwa mzazi.
I never troubled my parents.
Nilikuwa vizuri.
I was very much smart.
Hata kama wazazi wangu angekuwa hai leo, mungewauliza watoto wangu, mngejua vile nilivyokuwa mzuri.
Even if my parents could be alive today, you would have asked them and know how smart I was to my parents.
Anatamka haya kwa watoto, maana anajua wazazi waliaga, watoto hawataenda kuwauliza.
He'll utter this to the children because he knows the parents passed on and the children won't go there to ask from them.
Sasa anatumia huu uongo.
Now, he's using these lies.
Wapendwa, Yesu anaokoa mtu anapokubali.
Brethren, Jesus says, once one accepts.
Yesu anaponya mtu anapokubali.
Jesus heals once one accepts.
Yesu anabadilisha mtu anapokubali.
Jesus changes once one accepts.
Yesu anageuza mtu anapokubali.
Jesus changes once one accepts.
Lakini usipokubali, mimi niliteseka na kaswende maana sikukubali.
But if you don't accept, I really suffered from syphilis because I didn't accept.
Lakini hakika ni hii, nilipokubali, nilipojifunza na nikasikia na nikaona na nikapokea, nikasema saa hii Mungu, mimi niko mbele zako, mwana mzinifu, msichana mzinifu.
But this is a certainty. When I accepted, when I learned and heard, saw and received, I said this very moment, God, I'm before you, adulterous child, adulterous girl.
Mungu akanisaidia nikapona, lakini niliteseka hata nikaolewa hivyo, lakini Mungu ni mwema.
God help me. I was healed, but I really suffered till I got to marriage. But God is good.
Nimepona, nimepona kwa jina la Yesu.
I've been healed, I've been healed in the name of Jesus.
Maana niliondoa uoga, niliacha uoga.
Because I did away with the fear. I forsook the fear.
Nikasema siku za uovu nitazisema, siku za uovu nitakuwa karibu nazo, siku za uovu sitazikimbia, nitafanana nazo na kueleza vile nilivyokuwa, maana mabaya au shida yamenizunguka tayari.
I said, I'll say my days of evil. The days of evil. I'll never flee from the days of evil. I'll go and stay with them. And narrating how I was. Because problems and evil have compassed me already.
Na Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
And the wise normally say, a sign of rain is the clouds.
Haya dalili ya kuonyesha ni mwenye dhambi, mabaya, magonjwa yalikuwa yamenizunguka, ikawa ni ishara kwamba mimi ni mubaya.
The sign to show I'm a sinner. Evil and diseases were compassing around me. It was a sign that I was evil.
Nikakubali huo ubaya, nikajifunza na nikasikiliza na nikapokea na nikaona mimi ni mubaya, nikapona, nikafunguliwa.
I accepted my evil way and learned, and I listened again, and I received, and I saw I am evil. I was healed. I was delivered then.
Na wewe leo ni siku yako ya kufunguliwa.
You too today, it's your day to be delivered.
Uache uoga, useme mimi ni mtu wa kuogopa siku za uovu, mimi ni mtu wa kukataa siku za uovu.
Forsake fear and say, I'm one who fears the days of my evil. I'm one who rejects my days of evil.
Lakini ukubaliane na siku zako, uache uoga, ukubaliane na siku zako za uovu.
But conquer with your days. Forsake fear and conquer with your days of evil.
Wapendwa, naomba tusimame, naomba tusimame.
Brethren, I ask you to stand up. I ask you to stand up.
Kwa nini niogope siku za uovu, mabaya yanaponizunguka?
Why should I fear my days of evil? Whenever evil comes around me,
Lengo langu waogopa nini?
my aim is, what do you fear?
Na unaposema kweli ndipo unafunguliwa.
Whenever you say the truth, that's when you'll be delivered.
Unapoeleza hali yako ndipo unafunguliwa.
Whenever you tell your state, that's when you'll be delivered.
Nimekupa mfano, ushuhuda wangu mwenyewe.
I've given an example, my own testimony.
Nilikuwa nakataa, mimi si mzinifu, mimi si mzinifu.
I used to deny. I'm not adulterous. I'm not adulterous.
Watu wanaombewa wanapona, wanakuja nyuma yangu wanaombea kaswende wanapona, maana wanakubaliana na mtu wa Mungu.
People prayed for and healed. They come after me, pray for them, they are healed. Because they concur with the man of God.
Mimi nikawa muoga, na kwa sababu ya uoga tena hiyo dhambi ikafunikwa, sikuijua.
I was a coward. And because of fear, again the sin was covered in me. I didn't know that.
Lakini siku nilipokubali nikasema Mungu ni mimi, Mungu ni mimi, kuanzia saa hii ni mzinifu, kuanzia saa hii ni mzinifu.
But the day I accepted and said, God, it's me. God, it's me here. From today, I'm adulterous. From today, I'm a fornicator.
Nilipona na Mungu na neema kubwa, nikafunguliwa, nikawa huru.
I was healed. And God, with a great grace, I was set free. I was free.
Hata leo niko huru.
Even today, I'm very much free.
Neno kuogopa, wateseka kwa ajili ya kuogopa.
The word fear. You are suffering because of fear.
Mimi ni mhubiri, nitaambiwa nini?
I'm a preacher. What will I be told?
Umhubiri kwani huna damu na nyama?
Don't you have the flesh and blood?
Huna mwili huu?
Are you not human in form?
Huna mwili?
Are you not human in form?
Wasema wewe ni mhubiri, kwani huna mwili?
You say you are a preacher. Are you not in human form?
Hata mimi nikikataa wakati ule kwamba mimi si mzinifu, nilikuwa mhubiri.
I too rejected that time that I'm not a fornicator. I was a preacher.
Amen.
Amen.
Nakataa, napinga, nashindana.
I was rejecting and opposing it.
Nilikuwa mhubiri, lakini nilipokubali, furaha ilinifuata mwenyewe, amani ilinifuata mwenyewe, uzima ulinifuata mwenyewe.
I was a preacher that time. But when I accepted, the joy pursued me in my heart. Peace pursued me in my heart. Wellness came to my life.
Hata wewe utaupata mwenyewe.
Even you too, you'll get it.
Naomba kawimbo ndugu zangu, kawimbo kwa ufupi.
Do you have a song with you?
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Oh, imba imo nguvu, nguvu, nguvu. Oh, nguvu. Wewe
Our eyes.
Ndugu yangu, neno la Mungu ndilo hilo.
Brethren, that is the word of God.
Kwa nini unaogopa siku za uovu wako?
Why do you fear the days of your evil?
Unateseka, umempa shetani nafasi, anaumiza mwili wako, anaumiza mwili wako, anaumiza maisha yako, na kweli iko kabisa ya kukufanya uweko huru.
You are suffering. You've given the devil a chance. He's troubling your body. He's troubling your body. He's troubling your life. And the truth is here to make you be delivered.
Ni kinywa chako ukubali, mimi ni muovu.
It's upon your mouth to accept, I'm evil.
Unaogopa siku za uovu wako, na mashaka unayo maishani, mashaka unayo maishani, shida unazo maishani.
You fear the days of your evil. And you have the problems in your life. You are full of problems in your life. You have issues in your life.
Mungu hataki uwe mwoga, maana wewe shetani alikutumia vibaya, shetani alikuandama vibaya, shetani alikuchukua vibaya.
God doesn't want you to be a coward. What the devil used you very wrongly. The devil guided you wrongly. The devil took you captive wrongly.
Ni muda wako umkatae kwa kukumbuka siku za uovu wako.
It's your time to reject.
Ni wewe umshinde kwa kukumbuka siku za uovu wako, maana mabaya yamekuzunguka, hayawezi kutoka mpaka ukumbuke siku za uovu wako.
Remembering the days of your evil. It's upon you to overcome through remembering your days of evil. Because evil has compassed you. They can't go away. It's until you remember the days of your evil and say the truth and confess.
Usema kweli, uungame, ndipo usamehewe, ndipo upate toba.
That's when you'll be forgiven. You'll get the repentance.
Utaona umegeuka, Mungu atakutetea, Mungu atakusimamia, maana yeye ni Mungu mkuu asiyeshindwa na lolote.
You'll see yourself changing. God will defend you. God will manage you because he's a mighty God who is never disabled by anything.
Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu anaweza.
So, brethren, God is able.
Shida yako hiyo si kitu, ugonjwa wako huo si kitu, maisha mabaya si kitu.
Your problem is nothing. Your sickness is nothing. Evil life is nothing.
Ni wewe ukumbuke siku za uovu wako, maana tayari mabaya yamekuzunguka, tayari mabaya unayo maishani.
It's upon you to remember your days of evil. Because already evil have surrounded you. Already evil you have in your life.
Mungu atakuokoa unapokumbuka siku za uovu wako.
God will save you whenever you remember the days of your evil.
Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana.
Let us pray.
Ni wewe ambaye Bwana umenena nasi Mwokozi, kwa sababu umeona watu wako kila mmoja ni mtu wa kujipangusa wakati wa uovu. Siku za uovu wake anajipangusa kikataa, yeye hakuwa na uovu na mabaya yamemzunguka. Rehemu watu wako Bwana ambao umewapata hali hiyo ndio walionayo, watu wa kukataa, watu wa kuogopa. Siku za uovu na shida zimewazunguka, mashaka yamewazunguka, magonjwa yamewazunguka, wamelemewa na mabaya mengi. Samehe Bwana Yesu kwa vinywa vyao na kujia. Enda Bwana ukawasamehe, enda Bwana ukawaokoe, enda Bwana ukawaponye, enda ukawajalie kila mmoja kuwa tayari kukumbuka siku za uovu wake Bwana, maana mabaya anayo ndiye anayesababisha, maana siku za uovu bado hajakutafuta wewe, bado hajaliitia jina lako. Nashukuru Mwokozi mwema, nikiamini Bwana kila mmoja ambaye umemsaidia kuelewa anawakuja kwa kinywa chake, Bwana utamjalia kumsamehe na kumjalia roho mpya ya kutoka katika uoga, kuogopa siku za uovu, ili atoke kwa yale yaliyomzunguka. Sante Mungu wa missionari, maana utafanya hivyo kwa ndugu zangu wote Bwana ambao umewajalia kurudi na kuona siku za uovu. Asante kwa kutenda, asante kwa kutimiza. Ndugu zangu, tumuite Bwana, tumuombe Mungu, mwambie akusamehe.
Brethren, let's call upon the Lord. Let us pray to God. Tell him to forgive.
Unakeuka siku za uovu, unakataa siku za uovu, ndio uko katika mabaya.
You are denying your days of evil. You are rejecting your days of evil. That's why you're dwelling in evil.
Tuombe kwa jina la Yesu, tuombe ndugu zangu.
Let us pray in the name of Jesus. We pray, brethren.
Asante Mungu wa mwanzilishi. Bwana Yesu, natukuza jina lako. Ni wewe Bwana ambaye umenena na watu wako, maana wewe Mungu unawajua, unawaelewa. Samehe Baba wa mbinguni, samehe Mungu wa huruma, samehe Bwana watu wako, maana unawajua wewe Mungu. Ni watu wa kukataa siku za uovu wao Bwana, wamejaa shaka, wamejaa uoga, wamejaa kuogopa. Mungu, ndio maana wanasumbuka, wanateseka. Samehe Bwana Yesu kila aliyekubali Bwana, kila aliyeelewa, kila aliyejifunza. Bwana Yesu samehe, Mwokozi samehe, Bwana Yesu samehe kila anayelitia jina lako. Enda Bwana ukawajalie watu wako Bwana kukumbuka, kuelewa siku za uovu wao, ili Mungu akurudie wewe, ili wanakujie wewe, ili Mungu akurudie wewe, wakujie wewe Bwana, wakutafute wewe ambaye Bwana uliwaita kwa kusudi jema. Bwana samehe watu wako Baba, samehe Bwana, waokoe, samehe Bwana, wajalie kutoka katika uoga. Bwana, Katika uoga, wamekaa katika uoga siku nyingi, masiku mengi. Bwana Yesu ameishi hivyo. Samehe Bwana Yesu, uokoe watu wako, uponye watu wako, uondoe Bwana uoga katika watu wako Bwana, uwajalie Bwana kule kurudi katika siku zao, kule kukumbuka siku za uovu wao, ili mwana wa Mungu upate kuwasamehe, upate kuwaokoa, upate kuwaponya, upate kuwatoa katika ziki zao, mabaya yaliyowazunguka yakapate kutoka. Sante Mtakatifu, nashukuru Mungu wa mwanzilishi, natukuza jina lako Bwana, maana umeenda kunena kila mmoja kulingana na vile alivyosikia, kulingana na vile alivyokubali, kulingana na alivyoelekeza. Asante Mungu mkuu, nashukuru mwana wa Mungu, nikiamini Bwana unaweza, nikiamini Mwokozi unaweza. Umeenda Bwana kuponya na kugeuza kila mmoja kukurudia wewe Bwana katika siku zake za uovu, kukumbuka Bwana, kukubaliana Baba siku za uovu wake. Asante Mungu mkuu, asante Bwana wa huruma, asante Mungu mtakatifu kwa pendo lako Bwana juu ya kanisa lako. Asante Mwokozi, asante Baba wa mbinguni, natukuza jina lako Bwana, naliinua jina lako Yesu, nalitukuza jina lako Mfalme. Asante Bwana unaweza, asante Mwokozi unaweza, asante Masihi unaweza, asante Mungu Baba unaweza. Jina lako Bwana litukuzwe. Nashukuru mwana wa Mungu kwa ajili ya neno lako na watu wako Baba, umewajalia kila mmoja Bwana, utampa kurudi na kuangalia siku za uovu wake, ili Bwana ukatukuzwe maishani mwake. Asante Bwana Yesu, asante Mungu mkuu, asante kwa pendo lako Bwana, asante kwa rehema zako, asante Mungu mtakatifu, asante Bwana wa huruma, asante Mwokozi, asante Bwana, asante Mungu mwema, asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Mungu mtakatifu, asante Bwana, asante Mwokozi, asante, asante, asante Bwana. Amen. Amen.
Amen.
Mungu awabariki ndugu zangu.
May God bless you so much, brother.
Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu.
Welcome, servant of God.
Waomba tufunge macho.
I ask you to close your eyes.
Dada mmoja tufungie ibada kwa maombi.
Nguvu na uwezo. Ninakushukuru nikisema ni asante Mungu wa missionary na wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakutukuza kwa neno hili ambalo umeliruhusu likaweze kunenwa, ni kwa ajili ya maisha yetu, maana tulitenda maovu, lakini kule kuyanena tunashindwa. Tumeingiwa na uoga, Masihi mwana mkuu Baba, uoga umetuingia, hatutaki kuinena ile kweli, na ile kweli ndio itakayotufungua. Baba, ninashukuru kwa sababu yule aliyesikia, nina uhakika umemponya Masihi mwana mkuu na hiyo roho ya uoga, ili tukaweze Baba kukupendeza katika kuenenda katika mapenzi yako, katika kuenenda katika kutenda haki yako. Baba mtakatifu wa mtakatifu, ninasema ni asante Mungu wa missionary, maana hilo neno ni neno kuu maishani mwetu asubuhi ya leo, kutufungua, nami umetusamehe na umetuweka katika kutenda haki yako, maana umetuitia utakatifu, hukutuitia mabaya, lakini shetani ametutia uoga, tunaenenda katika kinyume chako. Lakini nashukuru Masihi mwana wa Mungu kwa sababu umetufungua mchana wa leo, umetusamehe mchana wa leo. Asante kwa hilo neno, natukuza jina lako. Tazama Mungu wa missionary, ninaomba wakati huu kwa ajili ya nyumba ya baba yetu wa imani, missionary Mzee Elisha, maana mama mwanzilishi. Tazama neno hili tungalisikia wapi kama si missionary kujitoa, kutuhurumia, kutuongoza. Mungu wa missionary, nokabariki nyumba hiyo, kaifinike na utukufu wako. Wakubwa na wadogo walio katika nyumba hiyo Baba, wape maisha marefu yenye furaha tele, uzima tele. Nyumba ya mtumishi wako Ismail Mwazombo Rimba ambaye umemsimamisha katikati yetu, umempaka mafuta kwa hakika kwa ajili ya maisha yetu. Mungu, nendo kambariki, kamfinike na utukufu wako.
Yeye pamoja na familia yake. Baba, asante Mungu wa missionari na mwanzilishi, natukuza jina lako. Ibada hii tumeanza mikononi mwako, hivi sasa tueregesha mikononi mwako. Mungu wa missionari, katufumue kwa amani, usafirishe watu wako mahali popote pale kwa amani. E Mungu, ninakutukuza nikisema ni asante, maana Baba umesikia, umetenda na umetimiza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante Bwana Yesu.
Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.